Watching The Stone Broadcasting Television, the authentic voice you should trust.
Asante sana mtazamaji wa The Stone TV. Karibu sana kwenye kipindi yetu ambayo ni ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, ambayo tunakuwa kwenye mitambo haya masaa na siku kama hii kwa hii programu yetu ya Nguzo la Maisha. Na ukaribisha sana ambaye ni mgeni, pengine hujawahi kutana nasi ama hujawahi kutana na programu hii. Huwa tunapatikana siku ya kama ya leo ya Monday, masaa kama haya, na nakukaribisha sana ili kwamba ukaweze kuweza kushirikiana pamoja nasi na ili kwamba Mungu akaweze kunena pamoja na maisha yako. Huwa ni kwamba programu yetu huwa tuko hapa kwa sababu ya kutiana nguvu na kuweza kuinuana kimaisha, kihuduma, kiimani, na hata ili kwamba safari hii yetu ya kwenda mbinguni tukaweze kusaidiana. Huwa ninazidi kukuambia kwamba hapa duniani kuna majaribu mingi, hapa duniani kuna misukasuko mingi. Kwa hivyo huwa kila siku tunahitaji neno la Mungu likaweze kutuongoza, likaweze kutumulikia, kutusaidia na kutupa mwelekeo wa maisha. Kwa sababu bila neno la Mungu hakika dunia hii kuishi maisha inakuwa ni ngumu. Lakini ukiwa na jua asili ya kutumainia neno la Bwana, unakuta kwamba hata wengine wakiimba wimbo ya shinda, wimbo ya matatizo, wewe hauwezi kuimba wimbo ile. Ni kwa sababu ngao yako unaijua mahali ipo kwenye neno la Mungu. Na ndiposa huwa hapa programu yetu inaitwa Nguzo la Maisha, ni kwa sababu huwa tunatia watu nguvu ili kuweza kusonga mbele na safari. Na kwa majina yangu naitwa Pastor Ezekiel Chege na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huwa tunapatikana upande wa Thika, Makongeni, Kisii Estate. Pale ndio tuko na huduma inaitwa Spoken Word, mahali pale ndio tunatumikia Mungu. Na ninawakaribisha wote ambaye mko maeneo ile ya Thika uweze kujihisi kuwa sawa katika mahali pale. Kama unakuwa na ombi, hujapata mahali pa kuabudu na unamwamini Mungu, sasa nakukaribisha mahali pale ukaweze kuja mahali pale tumtumikie huyu Mungu. Ni kwa sababu ni vizuri sana unapokuwa dunia hii uweze kumtumikia Mungu angalau wakati uko kwenye nyama ambayo ni mbichi. Ni kwa sababu wakati haumo, ni kwa sababu neema wakati Mungu ametupa tunaifaa kuitumia vizuri. Na pia ninawakaribisha katika siku ambayo tuko nayo ya kufungua huduma yetu kwa anniversary ya mwaka moja. Huwa pale Mungu aliponituma pale Thika. Sasa hii tuko na huduma ambayo inamaliza mwaka moja mwezi wa 4 tarehe 10. So tuko na anniversary kubwa mahali pale ya kufungua hiyo huduma rasmi, na pia hiyo siku tutakuwa na ibada ya ordination. Mtumishi wa Mungu hapa atakuwa anapakwa mafuta officially, na ninakukaribisha ukiwa mahali pale ulipo, kama uko maeneo ya Kisii, Kiganjo, hata Radres, hiyo maeneo mengine ambayo imetusingira maeneo ya phase 4, phase 5, na wakaribisha sana mkaweze kujiishi mahali pale, tukaweze kuja mahali pale kusherehekea hiyo siku, maana ni siku kubwa tutakuwa nayo mahali pale. Tutakuwa na waimbaji mahali pale, na ni kwamba watakuja pale tuweze kutumika na kusherehekea pamoja, na pia na wewe pia nakukaribisha uweze kuwa pamoja nasi. Na pia kuna namba iko hapo kwenye screen. Ukitaka maelezo zaidi unaweza kunipigia na nitaweza kukuelekeza vizuri, nitaweza kukuelezea zaidi. Na pia ungetaka kuwa partner wetu wa hii programu yetu ya Nguzo la Maisha, hiyo namba pia hapo unaweza kuchangia mchango wako na ukaweze kutenga nafasi na pia pesa zako za kusimama na programu kama hii. Unajua injili huwa ni gharama, na kuna watu ambao wanajua hiyo siri na wanakuwa na kujitoa na kusimama na kazi ya Mungu, kwa sababu unapotoa pesa yako na uchangie programu kama hii kuwe kwenye hewa, ni kwamba umeruhusu, umepeana nafasi ya mtu ambaye ako mahali ako na shida tuweze kumfikia. Mtu ambaye ako mahali ana ugonjwa na hajui la kufanya. Hii unakuta kwamba kupitia mahubiri hii tunaweza kumfikia yule mtu. Na ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya uwezo wako wa kile umetuchangia na kile umesimama nacho katika hii program. Kwa hivyo uko karibu sana, na pia kama uko mahali pale unatuona kwenye mitambo, ningetaka pia uniandikie ujumbe, uniambie uko maeneo gani na uniambie kama unahitaji gani, tutaweza kuomba kwa pamoja. Kwa hivyo andika ujumbe hapo, andika mahitaji yako na mtumishi wa Mungu atakuombea, na ninaamini ya kwamba Mungu ataweza kukusaidia. Huwa ni kwamba watu wanapiga simu na huwa wananiambia kwamba mtumishi, hiyo programu yako inakuwa na mafundisho mazuri na huwa unatujenga sana. Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaonekania. Kwa hivyo moja kwa moja bila kupata wakati, nataka tuingie katika neno la Mungu ili kwamba tuone siku ya leo Mungu anasemaje. Na ujumbe wangu siku ya leo unasema ya kwamba kwa nini kwenda kwa miungu mingine hivi kwamba Mungu wa mbinguni yuko, Mungu wa Israeli. Kwa nini kwenda kwa miungu mingine na Mungu wa Israeli yupo? Kwa sababu ya shida zako na mahitaji yako. Kwa hivyo tutasoma kitabu ya Wafalme Wa Pili, nitaanzia hiyo moja. Wafalme wa Pili moja kuanzia hapo moja, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Na sisi huwa hapa tunaendaga polepole, huwa tunazungumza neno la Mungu, tunajifunza. Huwa tunaweza, kama uko hapo nyumbani, unaweza kuchukua kalamu yako, kwa sababu huwa hakuna haraka. Huwa tunafundishana, tunaelimishana na tunachunguza maandiko na tunaweza kuona vile Mungu anataka na maisha yetu. Na nitasoma katika jina la Yesu. Baada ya kifo cha Ahabu, watu wa Moabu Wakariasi watu wa Moabu Wakariasi wakastawalisha na Israeli. Mfalme Ahazia alipokuwa Samaria, alianguka kutoka chumba kilichokuwa paani mwa nyumba yake, akaumia vibaya. Kwa hiyo akawatuma wajumbe wamwambie, akawaambia, nendeni kwa Baal-zebulu mungu wa mji wa Ekroni, mkamuulize kama nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana wa Mwenyezi Mungu akamwambia nabii Elia kutoka Tibe, nenda kutana na wajumbe hao na kuwauliza, kwa nini mnakwenda kwa Baal-zebulu mungu wa Ekroni? Je, hakuna Mungu chini Israeli? Mwambieni mfalme kwamba Mwenyezi Mungu anasema hivi, hautashuka katika kitanda ulichokipanda, hakika utakufa. Basi Elia akaelekea. Wale wajumbe wakarudi kwa mfalme, naye akawauliza, mbona mmerudi? Wakajibu, tumemkutana na mtu ambaye alitutuma turudi kukuambia kwamba Mwenyezi Mungu amesema hivi, kwani ni nini unatuma wajumbe kwa Baal-zebulu mungu wa Ekroni? Je, hakuna Mungu nchini Israeli? Hutashuka katika kitanda ulichokipanda, basi hakika utakufa. Mfalme akauliza, ni mtu gani huyo aliyekutana nanyi na kuwaambia mambo hayo? Wao wakamjibu, alikuwa amevaa vazi la manyoya na mshipi shingoni, mshipi wa ngozi kiunoni. Mfalme akasema, huyo ni Eliya kutoka Tishbi. Unanitazama kwa Thstone TV. Hii maandiko inasema vizuri kinagaumbaga. Hapa tunaona ya kwamba ni huyu mfalme Ahazia aliweza kuanguka katika chumba chake na akaweza kuumia. Na maandiko yasema kwamba alipoweza kuumia akaweza kuweza kutuma wajumbe ili kwamba wakaweze kuuliza kwa miungu ya miungu ambayo ilikuwa siku zile ya Beelzebulu, ya kwamba kama atapona ama hatapona. Na maandiko yanasema ya kwamba alipochukua hiyo hatua ya kuweza kutuma wale wajumbe, Mungu akiwa mbinguni akaweza kuona hilo jambo, na ikawa jambo hilo halikumpendeza, kwa sababu ile uamuzi huyu mfalme aliweza kuchukua kwa Mungu haikuwa ni jambo nzuri na haikupendeza Mungu. Na maandiko tunaona hapa inasema ya kwamba Mungu wakati wajumbe walipokuwa njiani wakielekea, akaweza kuzungumza na mtumishi wake Elia, akaweza kumtuma na kumwambia kwamba teremka ukutane na wale wajumbe waulize, je, ni Mungu hakuna kule Israeli, ili kwamba akatafute ushauri kwa miungu ile. Na wacha nikwambie mpendwa unayetazama mahali pale, mara nyingine huwa tunajikuta ama tunafanya mambo kwa urahisi pasipo na kuzingatia undani wake. Na tunaona hapa Mungu ili kwamba atume malaika kutoka mbinguni ni kwa sababu ya tu ya uamuzi wa ufalme, ya kwamba alichukua maamuzi mabaya ya kuweza kutuma wajumbe wake kwa miungu ambayo ni ya mbali, miungu ambayo sasa ni miungu ya kigeni, miungu ambayo haikuwa ya kweli. Na kwa Mungu kwake akaona kwamba hilo jambo halifai na likawa ni chukizo mbele za Mungu. Ni mara ngapi siku ya leo unakuta ya kwamba sisi tukiwa ulimwengu huu wa leo, unakuta kwamba tunamjua kwamba Mungu wetu aliye mbinguni yupo, na tunajua kwamba hakika alitupenda akamtoa mwana wake wa pekee na akamtuma hapa ulimwenguni ili kwamba kila atakayemwamini akaweze kumsaidia. Tunapokuwa katika mahitaji, tunapokuwa katika shida maishani haya ambayo tuko nayo, Tunajua kwamba tunakona mahali pa kukimbilia. Na licha ya hayo unakuta kwamba hata siku ya leo bado mambo haijabadilika. Watu bado wako kama vile siku za zamani. Kwa hivyo ni kwamba vile huyu mfalme aliweza kufanya makosa yale ya kuweza kutuma wajumbe na kwenda kwa miungu ya mbali, unaweza kustaajabu hata siku ya leo ndio watu wamekita mizizi na kumwacha Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli na kwenda kutafuta miungu mingine. Lakini hapa maandiko inatufunza vizuri ya kwamba kama siku zile Mungu alikasirishwa na hilo jambo, hata siku ya leo kwa nini asikasirike? Na ninaona siku ya leo amenituma mtumishi wake mahali hapa kwa sababu ya ujumbe huu. Ni kwa sababu ya kwamba kuna watu wamechukua hiyo maamuzi ati siku ya leo wanakuwa katika hali ya kutafuta misaada kwenye miungu ya mbali, kwenye miungu ambayo si ya kweli. Na tunaona ya kwamba hiyo jambo kwa Mungu ni chukisho, hiyo jambo kwa Mungu halipendezi. Kwa nini halipendezi? Ama kwa nini hii jambo ilikuwa ni chukizo kwa Mungu? Ni kwa sababu tunaona hapa Mungu alipotuma malaika alienda pale kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Elia. Na kwa hivyo ni kwamba huyu mfalme siku zake kulikuwa na nabii ambaye alikuwa anawakilisha Mungu wa Israeli. Na ni kwamba alikuwa atumie nafasi kwenda kutafuta ushauri kwa huyo mtu wa Mungu ambaye alikuwa anawakilisha Mungu wa Israeli. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo mpendwa, ya kwamba kuna watu wanawakilisha Mungu hapa mahali nyakati hizi ambazo tuko, kuna watu wanawakilisha Mungu wa Israeli, lakini nakuta kwamba watu hawataki kutosheka na kutafuta msaada kwa Mungu. Watu ambao hawaridhiki na kutafuta misaada kwa watumishi wa Mungu wanakuwa na nafunza ya kwenda kwenye miungu mingine, na hiyo nakuta kwamba inakuwa ni vibaya mbele za Bwana. Kwa hivyo unapojikuta kwamba unatafuta njia za kutafuta milango ya wachawi na waganga, unatafuta njia ya kuendea miungu ambayo ni ya kigeni, kuenda kuabudu miungu kwenye milima, kwenye mapango, kwenye jangwa, kwenye miti, hiyo kwa Mungu hapa automatic tunaona kwamba ni jambo halipendezi Mungu, na ilichukiza Mungu kwa huyu mtu wa Mungu kuchukua hiyo hatua. Kwa hivyo tunaona kwamba wewe kama uko pale unatazama na unajua kwamba maishani mwako yule Mungu ambaye huwa unaenda kutafuta ushauri kwake sio Mungu wa Israeli, ujue kwamba hilo jambo kwa Bwana halipendezi. Na ninaposoma Biblia hapa inanionyesha kwamba alipotuma malaika akanenea huyu Elia, ni kwamba alimwambia kwamba nenda umwambie kwamba hatatoka kwenye kitanda yake, ataweza kukufa. Kwa hivyo ni kusema kwamba licha na kwamba anaenda kutafuta misaada kwa miungu mingine, hakuna msaada pale utapatikana, hakuna usaidizi utapatikana mahali pale. Kwa hivyo nataka nikuambie wewe uko pale ya kwamba kama unachukuaga hatua za kwenda kutafuta ushauri kwa waganga na kwa wachawi, pengine ni kwa sababu ya biashara yako, pengine ni kwa sababu ya ndoa yako, pengine ni kwa sababu ya pengine maradhi na magonjwa ama shida ya kila aina inaweza kuwa imetokezea ndani ya maisha yako. Hapa ni kusema ya kwamba ni kwamba maandiko imesema kwamba hakuna msaada utapata, kwa sababu alielezwa kwamba hutatoka kwenye kitanda ambacho umelala. Kwa hivyo jawabu ikawa ni kwamba ni Mungu ameijibu hata kabla hawale kwenye wanatafuta misaada, Mungu akajibu in advance ya kwamba hutatoka kwenye kitanda. Na mimi nina habari hapa ambayo hautaipenda, ya kwamba mahali pale unatafutaka misaada, ni kusema hivi, hakuna misaada itapatikana mahali pale. Huwa ni uongo wa kujidanganya mwenyewe ya kwamba utasaidika. Ni kwa sababu unapoenda kwa mchawi ni kusema ya kwamba zile nguvu anatumia ni nguvu ambazo ziko na expiring date, ya kwamba pengine kwa siku moja siku mbili utaona kama ni kwamba umefaulu, lakini muda si muda unakuta kwamba matatizo imeongezeka, matatizo imekuwa ni mingi. Kwa hivyo kama ulienda ukiwa na shida kidogo, unakuta kwamba sasa shida zinakuwa ni kama zimewekwa njia ya kupanuka, ya kuongezeka. Kwa hivyo hakuna msaada utapata mahali pale. Hivyo ndivyo Biblia imesema, na Biblia huwa haisemi uongo, inasema ukweli. Kwa hivyo nami nakuhakikishia kwamba kama unatumia njia maishani mwako za kwenda kutafuta uchawi na uganga ili kwamba biashara yako isimame, wacha nikwambie, hiyo ni kitu ambayo haina jawabu. Na tumesimulia makesi kama hizi kwa watu wengi. Unakuta kwamba mtu alipotumika na hizo nguvu za uchawi na uganga akaweza kunawili kwa muda fulani, lakini punde si punde unakuta kwamba maisha inabadilika. Unakuta kwamba yule mtu ile mambo inamtokezea maishani mwake, utashangaa. Kwa Kwa sababu ni kwamba atatokezewa na jambo ambalo hataliweza, na likimwangukia ni kusema ya kwamba atakuwa ni maisha mabaya kushinda hata wakati ule alikuwa anaenda kutafuta msaada. Hata ni heri ungebaki na shida zako kuliko kwenda pahali pale kwa miungu hii ambayo ni ya kigeni. Ni kwa sababu ni kwamba itakapolipuka, itakapokurudia, utakuwa na wakati wa kujuta, utakuwa na wakati wa machozi, utakuwa na wakati mbaya. Ni kwa sababu ni kwamba Mungu wa Israeli ambaye uliyekataa kumwendea, utakuta ya kwamba sasa amekuachilia uteseke, uhangaike pale, kwa sababu wewe uliona kwamba huko utasaidika. Kwa hivyo tunaona kwamba alitumana akamwambia mtumishi wake kwamba nenda uambie kwamba ule huko anatafuta ushauri, ni kwamba hilo jambo halipendezi, ni kwa sababu ni Mungu hakuna Israeli ili kwamba afanye jambo kama lile. Naye mpendwa, wacha nikuambie, unapojikuta unaenda kutafuta misaada kwa miungu mingine, je, ni Mungu ambaye hakuna wa kukusaidia, ambaye ni Mungu wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo, ya kwamba ni Mungu ambaye hakuna wa kukusaidia, ambaye ni Mungu wa Israeli. Kwa sababu Mungu wa Israeli ni Mungu wa kweli. Mungu wa Israeli ndiye ambaye anasaidia watu wake wanapokuwa na shida, wakimulilia, wakimuita, wakimuendea, anaweza kuwaonekania, anaweza kuwakomboa katika shida ambazo zimewakumba. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba siku za wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, wakateseka, wakafinyiwa na Farao, wakapewa kazi ngumu, wakaishi maisha ya mateso na mahangaiko. Maandiko yanasema ya kwamba walipolilia huyu Mungu wa Israeli, Mungu hakuwaachilia, akaweza kusikia kilio chao na akashuka kuwasaidia. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba unapoendea Mungu wa Israeli huwa kuna garantia ya kwamba atakusaidia. Na ndio unaona hapa ya kwamba alipoangalia ya kwamba huu mfalme ametumana kwa miungu ya mbali, akaweza kustaajabu na hilo jambo likamhuzunisha. Kwa hivyo kama ni mmoja wao watu ambaye wanaendelea kutafuta uchawi na uganga, tafuta miungu ya mbali, miungu ambayo ati kwenye milima, kwenye mapango, ni kusema ya kwamba wewe Mungu anastaajabu kwa sababu yako, na ana swali juu yako, anakuuliza ya kwamba ni Mungu wa Israeli hakuna, ili kwamba uchukue hatua ya kuweza kwenda kwa mahali umeenda kutafuta misaada. Unajua wengine unakuta kwamba wengine hata huwa hawana habari, lakini ni marafiki fulani wanakuja wanawadanganya katika mahali ambapo amesungukiwa na shida fulani. Kwa hivyo ni kusema kwamba unapokuwa kwenye shida, mpendwa, mimi kama mtumishi wa Mungu nataka nikushauri ya kwamba unafaa umakinike sana na marafiki ambao wamekusungukia. Ni kwa sababu unaweza kujipata ya kwamba umetumbukia katika mashauri mabaya, ya kwamba mtu akudanganya kuambia kwamba unaona vile hii ndoa yako inaona kwamba inakuwa na shida, vile hamsikizani na mzee wako, ni kwamba naweza kutafutia ama naweza kukupeleka mahali upate msaada. Unaona kwamba sasa kwa sababu uko kwenye shida na hali ambayo uko nayo ni mbaya, imekusukuma, imekusonga, utakapo mashauri mabaya unakuta kwamba unashawishika kwa haraka. Pengine umeishi na maisha ya magonjwa na unakuta kwamba hizi magonjwa zimekusukuma, imekusungukia, na unatamani uweze kupokea uponyaji, lakini hujapata hiyo uponyaji. Sasa unakuta kwamba katika hiyo hali unakuta kwamba sauti ya mtu fulani hivi inakutokezea, anakuambia kwamba unajua kuna mtu mmoja najua alikuwa ni mgonjwa, lakini sasa alipoenda mahali fulani akapata msaada. Wewe kama uko na roho nyepesi, my friend, utadanganyika na utaanguka kwenye mtihani. Utajikuta kwamba umetumbukia na ushauri mbaya, ujikute umeendea hii miungu ambayo ni ya mbali kutafuta msaada. Kwa hivyo ni kwamba unafaa uweze kumakinika sana katika maisha yako. Unapofika ni kwamba unatafuta msaada. Inapofika kwamba maisha yako kuna mashida ziko, kuna matatizo uko nayo, kuna majambo ambayo ina maswali mingi, kuna jambo ambayo imekusungukia maishani mwako na uko na maswali mingi, unajiuliza hili jambo linaweza kupata msaada namna gani, naweza kusaidika namna gani? Ni vizuri ujue kwamba kuna Mungu wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliye mbinguni, na huyo ndiye Mungu unafaa kumwendea, kutafuta ushauri kwake na msaada kwake, na atakusaidia. Kwa hivyo jioni ya leo Bwana amenipa ujumbe kwa sababu amejua ni kwamba kuna watu wanahangaika na kutafuta misaada. Kama sahi tuko kwenye majira ya uchaguzi, majira ya kutafuta uongozi, na ni viti mbalimbali. Unakuta kwamba mtu atadanganywa, ataambia kwamba unajua mwaka uliopita uchaguzi mwingine, pengine unatafuta MCA, uambie kwamba mimi ni kuna mahali nilipelekwa Na nikaweza kupata msaada, nikaambiwa fanya hivi, fanya hivi, na nikafanya na nikapata uongozi. My friend, hiyo ni sauti ya roho ya udanganyifu. Hiyo ni sauti ambayo ya kukupoteza uweze kutoka katika njia za Mungu, utoke katika mpango wa Mungu. Kwa sababu hii, huyu mfalme alipoona kwamba hawa watu wameenda, alishikwa na hasira na akatuma mtumishi wake. Kwa hivyo wewe kama siku ya leo uko mmoja wa baadhi ya wale wanatafuta uongozi wa mwaka huu wa 2022, ningekushauri ya kwamba tafuta Mungu wa Israeli. Huyo ndiye Mungu ambaye hawezi kukuangusha. Ni Mungu ambaye anaweza kukuonekania, kukusaidia na kukuongoza katika kile unahitaji. Na kwa sababu tunaona kwamba hapa alisema ya kwamba ni Mungu hakuna wa Israeli ndio waende mahali pale kutafuta miungu ya Baali. Kwa hivyo enzi tuko na majira haya tuko, kuna watu wengi sasa wanatafuta misaada kujua jawabu lao litakuwa namna gani, kujua hali yao itakuwa namna gani, kujua kwamba atapata hiyo cheo, atapata hii nafasi ama hatapata. Lakini Bwana amenituma hapa kwa mapema ili kwamba nikusaidie, nikuambia kwamba Mungu wa Israeli ako pale kwa sababu yako. Na ni kwamba ile siku za huyu mfalme Ahazia, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa amewekwa ambaye maandiko ambayo inasema ni kwamba Elia alikuwa yuko pale. Kama ni Mungu, mtu alikuwa anatafuta msaada, alikuwa muendee mtumishi wa Mungu pale ili kwamba apate kusaidika. Kama ni kuomba, huyu mtumishi wa Mungu amuombee kwa Bwana ili kwamba apate jawabu. Nami Mungu amenituma mahali hapa. Wewe ambaye unatazama mahali pale, sijui ni hali gani ambayo imekusungukia, sijui ni hali gani ambayo unaipitia ndani ya maisha yako, na umejaa maswali, unajiuliza ni mpaka lini hili jambo, ni mpaka lini haya mateso, ni mpaka lini haya mahangaiko, ni mpaka lini hii magonjwa. My friend, ninataka nikuambia kwamba kuna jawabu kwa huyu Mungu wetu. Tunapomwendea hakika hawezi kutuaibisha. Tunapomuitia Mungu hawezi kutuachilia, lazima atuonekanie. Maandiko yanasema ya kwamba watakayelitia hili jina la Mungu ni kwamba hawataibishwa, watapewa jawabu. Nami nataka nikuhakikishia kwamba ukiamini pamoja na mimi ya kwamba hilo jambo unalipitia ni kwamba Mungu huyu ukimwamini ataingilia kati, atakuwa jawabu yako, atakuwa wa kukuonekania, atakuongoza na nguvu zake, atakushika na mkono wake wenye nguvu, na hakika utaona mkono wa Bwana. Kwa hivyo mtu wa Mungu alipokuwa pale kwenye juu ya mlima, akaweza kutumana na akaweza wale watu wakaweza kurudi kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tumerudi. Naye mfalme akauliza, kwa nini mumerudi? Akawaambia, hapana, kumekutana na mtu wa Mungu na ametuambia kwamba turudi mahali hapa tukuambia kwamba vile umetutuma kutafuta msaada kwa miungu ya Baali haipaswi, ni kwa sababu utakufa, utatoka kwenye kitanda. Akamuuliza alikuwa anafanana namna gani huyo mtu? Wakamwambia vile alikuwa anafanana, na wakasema kwamba alikuwa anavaa mavazi fulani. Na yeye yule mfalme pasipo posta sita, maandiko yanasema ya kwamba akasema na yule ni Eliya Mtishbi. Kwa hivyo ni kwamba alikuwa anajua kwamba kuna mtumishi wa Mungu mahali pale katika enzi yake, lakini tunaona ya kwamba alipuuza, hakumwendea kutafuta ushauri kwake. Lakini hapa hakuna mtu alimwambia ni nani. Alipoelezwa vile alikuwa anafaa na vile alikuwa amejifunga, akajua ni nani. Sasa wewe, wacha nikwambie, uko mahali pale unatazama, pengine sasa wewe kupuuza kwako ndio kunasababisha upate shida. Ile kupuuza kwako ndio kunafanya kwamba hiyo shida yako ukae nayo. Ni kwa sababu gani? Kuna watumishi wa Mungu, mimi nilikuwa mmoja wao, ambao Mungu ameuinua, amewapaka mafuta. Ni kwa sababu ya wakati kama huu na majira kama haya, ili kwamba ile hali unapitia katika maisha yako uweze kupata msaada, ili kwamba ile hali ambayo imekuwa ni tatizo kwako, mambo ambayo imekuwa ni mzigo kwako, tuweze kukusaidia kwa kukuombea, kukupeleka mbele za Bwana, na ili kwamba ukaweze kupata jawabu. Lakini kwa sababu unapuuza, unadharau. Unajua tuko nyakati ambazo unakuta kwamba watu wanapuuza watumishi wa Mungu. Hata siku hizi sasa nyumba ya Mungu haihesabiwi ni kitu. Watu wamekosa udhamana wa nyumba ya Mungu. Na ninakuta kwamba watu wanakuwa katika maisha imejaa matatizo. Ni kwa sababu Suleimani mtumishi wa Mungu alipojenga hekalu, aliweza kuomba ombi, akatoa sadaka mahali pale. Na maandiko yanasema kwamba wingu na utukufu wa Mungu ulishuka mahali pale, na akaweza kuomba ombi moja ya kwamba kila mmoja atakuja katika nyumba hii akiwa na shida ya kila aina, awe ni mgeni, awe ni magonjwa, Awe amepatwa na kila aina ya shida, ametenda dhambi na anakuwa anateseka kwa sababu ya dhambi aliyofanya. Akiingia katika hekalu hii na katika haya madhabahu, akulilie Bwana, usikie maombi yake, uweze kujibu na kumuonekania. Na hakika hivyo ndivyo ilikuwa inatendeka siku za Suleimani. Na sasa je, nataka nikuulize, hakuna tofauti ya siku za Suleimani alipokuwa anajenga ile hekalu? Hivyo ndivyo siku ya leo ambao tumejenga hekalu ama ile makanisa imejengwa siku ya leo. Kama kuna Mungu anaabudiwa mahali pale na ni Mungu ya kweli, ni kusema ya kwamba ukienda mahali pale katika nyumba ya Mungu na upeleke mahitaji yako, hakuna tofauti kama siku zile mtumishi wa Mungu aliomba akasema, atakayekuja hapa kwenye hii madhabahu akiwa na shida na matatizo, amepigwa na maadui, akikulilia Bwana uweze kusikia, akiwa ni mwenye dhambi umsamehe. Lakini kwa sababu watu wameingia kwenye eneo ya kudharau na kupuuza, naye utabaki hapo na shida na matatizo, na shetani atakuwa anakunongoneshea kila siku na kila wakati, anakupatanisha na wrong person, anakuingiza njia ya kwenda kwa wachawi na kwa waganga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ignorance. Kwa sababu wale watu ambao wamejua siri, wanajua kwamba akipatwa na shida, akienda kwenye madhabahu, kwenye mtumishi wa Mungu, na waweze kuamini kwa pamoja na wapeane mahitaji kwa Mungu, jawabu inapatikana. Mfano mzuri katika Bible ni Hana wa Elikana. Yule alikuwa hata kama ako na shida, alikuwa na utaza, lakini aling'ang'ania kwenda Shilo wakiwa na mume wake. Na alipokuwa akienda mahali pale, anakuwa anatoa sadaka, anaamini Mungu, lakini hata kama bado haikuwa inatendeka, akakatalia mahali pale. Na maandiko yanasema kwamba ikafikia mahali sasa akakata kamba, akakatalia kwenye nyumba ya Mungu peke yake, akajitenga na masaa yake, akaenda kwa madhabahu, anajimwaga pale, anamimina moyo wake mbele za Bwana, analia, anapeana mahitaji yake mbele za Mungu. Na wacha nikwambie, maandiko yanasemaga ya kwamba hiyo kilio ikafikia Mungu, machozi yake yakamiminika kwenye ile madhabahu. Hata mtumishi wa ile madhabahu akashangaa na huyu mama, akaona ni kama amechanganyikiwa. Lakini si kwamba alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa ni kwamba anamimina moyo wake kwa Bwana. Siku ya leo wako wapi watu ambao wanamimina mioyo yao mbele za Bwana ndani ya nyumba ya Mungu, katika hekalu, kwenye madhabahu? Kwa hakika wacha nikwambie, siku za leo ni wachache. Ni kwa sababu gani? Watu wameshikwa na roho ya ignorance. Naye shetani unamfanya nani? Kwa sababu ya hiyo amejua watu wameignore madhabahu, wameignore nyumba ya Mungu, wameignore watumishi. Naye mashida unakuta kwamba inakumba watu, lakini sasa hawawezi kusaidika. Wanakuwa na kuhangaika na kuteseka. Wanakuta kwamba wamefungwa na minyororo ya mateso na mahangaiko pasipo na kupata msaada. Kwa hivyo kama unaenda kutafuta msaada kwa miungu ya mbali, maandiko imetuhakikishia kwamba hakuna msaada utapatikana, na ni Mungu mwenyewe alituma malaika kwa mtumishi wake amwambie, nenda ukamwambie kwamba hatatoka kwenye kitanda yake. Nami siku ya leo nataka nikuambie, maandiko inaniambia kwamba ama siku ya leo neno niko hapa, Mungu amenipa. Wewe ambaye unatafuta miungu ya mbali, hakuna msaada utapata katika hiyo laini ya miungu ya mbali, katika jina la Yesu. Mpaka ugeuke, ubadilike, umtafute Mungu wa Israeli, kwa sababu yupo kwa sababu yako. Na kama siku za leo ni kwamba Mungu amenitenga mtumishi wake, ameniweka katika hapa kwenye mitambo ili kwamba tukutane na wewe. Kwa hivyo kama unatazama mahali pale, si kwamba ni accident, hapana, ni makusudi ya Bwana, kwa sababu anataka kunenee, akwambia kwamba hilo jambo uko nalo, hilo mahitaji uko nayo, hiyo shida ambayo imekusumbua kwa muda mkubwa, ni kwamba itatatuliwa na Mungu wa Israeli. Na huyo ni Mungu ambaye sasa aliumba mbingu na nchi, aliyetupenda akamtoa mwana wake wa pekee atufie pale msalabani, ili kwamba atakayemwamini apate kukombolewa. Nataka uniandikie ujumbe hapo. Uniambie unapitia hali gani na uko maeneo gani. Niambie ile jambo ambalo linakuwa ni tatizo kwako, na ninaamini kwamba tutaomba. Na ni kwamba Mungu ambaye amenituma na amenipa ujumbe huu ni kwa sababu yako. Naamini kwamba tutakapoomba huyu Mungu wa Israeli, kwa sababu alipokuwa akisema hivyo alikuwa anasema ya kwamba hiyo shinda uko nayo ama hiyo mawaidha unataka kwenda kutafuta, mimi niko hapa kwa ajili yako nikusaidie, lakini ni mpaka ukuje kwangu ili kwamba nikusaidie. Kwa hivyo kama hujamwendea Mungu kwa sababu ya shida zako, hawezi kukusaidia. Lazima uchukue hatua ya kumwendea huyu Mungu wa Israeli ili kwamba akusaidie. Na ndiposa amenituma hapa katika mitambo, wewe ambaye unanitazama, anasema hivi, yale mambo ambayo imekusonga, hiyo mambo imefinyia roho yako, hiyo mambo imesababisha uungue katika roho yako, unaumia ndani yako, ni kwa sababu maisha imekuwa ni mazito, maisha ni magumu. Unapozunguka pande hii Unakuta kwamba hakuna jawabu, hakuna msaada. Ananiambia nikuambie hivi, unganisha imani. Ako hapa Mungu wa Israeli ili kwamba akusaidie. Kama huyu alienda kwa Wachina, kwa waganga na akaona, sasa je, atakosaje kushughulikia mahitaji yako wewe ambaye umemkujia? Lazima atakushughulikia. Kwa hivyo kama ni magonjwa hapo imekutunda kwenye mwili, umehangaika na madaktari, umehangaika kutafuta misaada lakini haijapatikana, lakini bado magonjwa inajaa katika mwili wako, katika nyumba yako ni magonjwa, ni mzee ni magonjwa, ikitoka kwa mzee ni kwa watoto, ikitoka kwa mtoto huu ni kwa huu mwingine. Sauti ni hii, mkujie huyu Mungu wa Israeli, huyu ndiye atakaye kuponya. Ana ukuponyaji wako jioni ya leo, atakuondolea hizo magonjwa na hizo maradhi, mradi tu umemwendea. Hiyo du itakuwa shida yako imekwisha. Uko hapo, pengine umekumbwa na roho ya umasikini, umetafuta kazi, umetafuta kazi haipatikani. Pengine ni biashara yako, unakuta kwamba haitoshelezi mahitaji yako, mara iko juu, mara iko chini, na unakuta kwamba unajaribu kuipalilia, unajaribu kuishikilia, lakini unakuta kwamba haiwezekani, mpaka unakuta kwamba umefika mwisho. Jawabu yako siku ya leo ipo. Bwana anasema ya kwamba umwendee Mungu wa Israeli. Piga hiyo simu, andika ujumbe mahali pale, nitaomba pamoja na wewe, na ninaamini kwamba atakubadilishia maisha yako. Hiyo hali atakubadilishia. Kama Mungu alikasirika kwa sababu ya mfalme kuchukua hatua kwenda kwa wachawi na kwa waganga, kwa miungu ya baali, sasa je, kama utachukua uamuzi wa kumkujia huyu Mungu wa Israeli, itakuwa ni jawabu gani? Itakuwa ni furaha gani kwa Mungu? Kwa hivyo ni lazima atakutendea, lazima atakukumbuka, lazima hiyo hali atahakikisha kwamba ameiondoa maishani mwako, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hivyo nataka nikuambie kwamba niandikie ujumbe hapo. Niambie mchungaji, ninapitia jambo hili na ningetaka tusimame, tushikane kwa imani kwa pamoja, tuombe huyu Mungu wa Israeli aliyesema ya kwamba kwa nini watu waendee wachawi na waganga? Kwa nini watu waendee miungu ya milima? Kwa nini watu waendee miungu ya bahari, miungu ya kwenye jangwa, na Mungu wa Israeli yuko? Kwa hivyo ni kusema kwamba Mungu ako na hasira, hasira nzuri. Kwa nini watu waendee miungu mingine kutafuta misaada na yuko pale kwa sababu yako? My friend, kama ningekuwa ni mimi ni wewe, ningekuwa sasa nimepiga hiyo simu, ningekuwa nimeandika ujumbe ili kwamba Mungu huyu ambaye sasa anasema ya kwamba tumkujie, ni kwamba hai mahitaji nimpelekee. Kwa hivyo Suleimani alipoomba ile ombi akasema ya kwamba hata kama mtu amekuwa amefanya dhambi na anapigwa na Mungu kwa sababu ya kutenda dhambi, akuje hapa katika hekalu atubu dhambi zake, umsamehe na umpokee na uweze kumponya. Kwa hivyo siku ya leo niko na ujumbe kwa sababu yako. Haijalishi ni jambo gani ulitenda, pengine ndio inasababisha uhangaike na uteseke kwenye maisha yako. Bwana anasema hivi, wewe ukija kwake atakusamehe hizo dhambi ulifanya. Atakusamehe hata kama ni kukosea ulikosea. Kwa sababu kitu ni kwamba anahitaji tu usaidike, anahitaji hiyo shida ikuondokee. Tazama mbinguni, maandiko yanasema kwenye kitabu ya Ufunuo 5, kuna kitabu ilikuwa mahali pale, kukatafuta mtu ambaye anaweza kuifungua ile kitabu, lakini ikakosekana. Lakini sauti ikapatikana, ati kuna mmoja ambaye ni mwanakondoo anaweza kuifungua hiyo kitabu. Yaani ni kusema hivi, uko na shida ndani ya maisha yako na kumekosekana mtu wa kukusaidia. Umezunguka, umehangaika na hakuna jawabu. Na kumbuka kwenye maandiko, huyu mama ambaye alikuwa anamwaga damu miaka 12, maandiko inasemaga hivi, alihangaika kwa mikono ya madaktari, mikono ya waganga, akitafuta msaada mpaka pesa yake ikaisha. Akajipata sasa hakuna pesa ya kuenda kutafuta msaada, kwa sababu unapoendea wachawi na waganga lazima ukuwe na pesa. Uambie kuja na kuku nyeusi, kuku na kuku mweupe, lete kondoo ya aina hii, vitu kama vile. Kwa hivyo akaangukia mikono ile, lakini maandiko yanasema kwamba mpaka pesa yake ikaisha. Nataka nikwambie, nazungumza na mtu mahali pale, hiyo shida yako imekuhangaisha, umetafuta msaada mpaka umepungukiwa na pesa, hauna pesa, umefilisika. Lakini wacha nikwambie, sababu huyu mama aliweza kufilisika ni kwa sababu alienda kwa long side, alichukua barabara sio kutafuta msaada mahali ambapo sipo. Na mimi nakwambia hivi, maandiko yanasema kwamba aliposikia habari ya Yesu, maana alikuwa amefika mwisho, akasema mimi tu nahitaji tu niguze tu vinde la vazi lake, nami na kwamba hii shida yangu itaisha. Ni kwa sababu alikuwa ameweka imani sana kwa wachawi na waganga na hakupata msaada. Akaweka imani kwa miungu ya ambaye ni ya milima, ya pango, ya jangwa, kwenye bahari, na hakupata msaada. Ikawa amefika mwisho. Na ndio nimekuambia Mungu amesema hata ukiendea kutafuta misaada kwa miungu hiyo migeni, hakuna msaada utapatikana. Huu ni mfano mzuri. Huyu mama aliyekuwa na mwaga damu miaka 12 alitafuta hiyo njia ya miungu ya mbali, lakini hakupata msaada. Kwa hivyo ujumbe wangu ni kwamba utaendaje kutafuta miungu ya mbali na Mungu wa Israeli yuko? Kwa hivyo yule mama akashuhudia ya kwamba hakupata kusaidika. Kwa hivyo akageuza mawazo yake, akageuza imani yake kwa Mungu wa Israeli ambaye ni Yesu Kristo. Na maandiko yasema kwamba alipoenda kwenye msafara wa Yesu, vile alikuwa Yesu anafuatana na watu wengi na mitume wake mabodyguard wanamsingira, akampenya, akang'eng'ana, akang'ang'ana mpaka akaweza kufika nafasi na kupenya na kuguza ile vazi la padi la Yesu. Na maandiko yanasema ya kwamba alipoguza ile fasi, maandiko yanasema kwamba Yesu akasimama akasema, nasikia nguvu zimenitoka. Naye akina Petro na mabodyguard wake wakamuuliza, je, Yesu unaweza kusema kitu kama hiyo? Wewe huoni hapa vile tuna watu wamejana hapa, tunasukumana. Lakini Yesu hakuwa anamaanisha kusukumwa kule kwa mabodyguard ati kuguzwa na mwili, hapana. Alikuwa anasema kwamba kuna mtu kwa imani amenikujia akiwa na hitaji na ameguza na nguvu zimetoka. Kwa hivyo ni kusema kwamba kile alikuwa na hitaji kimeachiliwa na kimekushuka na kimemtendea. Kwa hivyo ni kusema kwamba yule mama kwa hakika ikawa nguvu ya Yesu imemtoka na imeshuka na ikafunga mahali pale damu ilikuwa inamwaga. Habari njema ni hii. Huyu Mungu anayekuambia Waisraeli, unapomwendea kwa imani, I am telling you my friend, hata kuaibisha. Yule mama alichukua uamuzi, akatoka laini ya wachawi na ya waganga na wao madaktari ambao walikuwa wamejaribu kumtibu na pesa zake zikaisha na hakupata uponyaji. Akachukua imani kuendea Mungu wa Israeli. Naye nataka nikuambia kwamba uko pale unanitazama, Bwana anasema hivi, ukichukua uamuzi na umuendee huyu Mungu, umsongelee, ni kwamba atakuaibisha. Hiyo shida uko nayo, kwa imani ako na nguvu ya kuweza kuponya hiyo matatizo yako, ako na nguvu ya kutolea hiyo hali ambayo inakusungukia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ako na nguvu ya kuponya hizo maradhi na magonjwa katika nyumba yako, katika mwili wako. Uko hapa kwenye kitanda, kama yule mfalme alikuwa kwenye kitanda, ukimkimbilia huyu Yesu atakuponya, na ni kwamba atakutoa kwenye hiyo kitanda, kwenye hospitali mahali ulipo, na utaweza kushuka na kuweza kupata uponyaji wako. Kwa hivyo si kama vile ujumbe ulipeanwa kwa huyu mfalme ati hata kwenye kitanda kwa sababu ya ugonjwa wake. Mimi nina habari njema, nimetumwa nikuambie kwamba wewe uko kwenye kitanda mahali pale, ukiunganisha imani pamoja nami, mtumishi wa Mungu, hii mafuta ambaye amenipaka, utafunguliwa kwenye maradhi na magonjwa ambayo imekukamata, na utashuka kwenye kitanda yako, utasimama, utatembea na miguu yako katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo Bwana anasema. Kwa hivyo wewe ambaye umesungukiwa na maisha imejaa shida, umasikini na ufukara, kukataliwa, unaposunguka pande hii hakuna mtu atashughulika na wewe. Nataka nikuambie kwamba unganisha imani yako hapa na mtumishi wa Mungu. Ni kwamba mafuta ya leo ni kwamba Bwana ako hapa, ako tayari kwa ule mtu ambaye atakayemwendea kwa imani. Atakuwa suluhisho, atakuwa jawabu ya maisha yako. Na hiyo jambo limekusumbua kwa muda mkubwa, utaonekaniwa na Bwana. Kwa hivyo nataka kuzungumza hivi. Kwa hivyo siku za leo watu wanahangaika kwa sababu ya kupuuza. Kwa hivyo unapokuwa na hiyo jawabu ya kujua siri ya kwenda kwenye madhabahu ya Bwana, siri ya kuendea mtumishi wa Mungu, unapokuwa na jambo linakusumbua, ni kusema ya kwamba uko kwenye laini ya kutambua kwamba unamwendea Mungu wa Israeli. Maana sisi watumishi wa Mungu ni Mungu ametuchagua, ametutuma tulete habari njema, tuwahubirie watu, ili kwamba unaposikia ujumbe ukiupokea, unapokea sasa yule Mungu ambaye amenituma. Naye uko mahali pale. Ndio nataka nikwambie kwamba nimetumwa hapa nikuletee hili neno, na huyu Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli, ukilisikia, ukiliamini, litakuwa ni lako, utapata jawabu. Kwa hivyo mpendwa, usihangaike tena, jawabu yako imepatikana. Hebu tuendelee hapa tuone vile maandiko inasema. Kitabu ni Wafalme wa Pili 1, wacha tusome hapa 9. Hapo mfalme akamtuma kapteni mmoja na watu wake 50 wamlete Eliya. Kapteni huyo akamkuta Eliya ameketi mlimani, akamwambia, "Ee mtu wa Mungu, mfalme anakuamuru ushuke." Eliya akamjibu huyo kapteni wa watu 50, kama mimi ni mtu wa Mungu, Moto na ushuke kutoka mbinguni na kuteketeza wewe pamoja na watu wako. Mara moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza pamoja na watu wake 50. Angalia vile nimekuambia. Watu wanateseka kwa sababu ya kupuuza. Yule mfalme alipopewa ule ujumbe na wale wa kwanza, akamtuma mjumbe mwingine, mfalme mwingine, na kundi la watu 50. Na huyo alipoenda mahali mtumishi wa Mungu alikuwa juu ya mlima. Na maandiko yanasema vizuri hapa, akamwambia hivi mtumishi wa Mungu, mfalme anakuamuru ukashuke. Angalia, mfalme anakuamuru. Yaani hakuna heshima kwa mtumishi wa Mungu. Anamwendea na kifua, anamwendea na kiburi. Ati mfalme, hebu tusikize hapa. Akamjibu huyo mtu wa Mungu, mfalme anakuamuru ushuke. Anakuamuru ushuke. Sasa hiyo ni kumaanishaje? Kwa hivyo hakuna heshima alikuwa nayo na mtumishi wa Mungu. Hata kama sasa alikuwa ametumwa na mfalme pia wa ulimwengu huu. Ni kusema ya kwamba kuna njia ya kumwendea mtumishi wa Mungu. Sasa unakuta siku za leo hivyo ndivyo ilivyo. Watu wamekosa heshima na watumishi wa Mungu. Unakuta mtu anapomwendea mtumishi wa Mungu anaenda tu hivi, yani ni kama ndugu yake anamwendea, kama sister yake, ni kama rafiki yake. Kuna njia ya kumwendea mtumishi wa Mungu, wacha nikwambie. Na mtumishi wa Mungu hapa alipoendewa akamwambia hivi, kama mimi ni mtumishi wa Mungu na moto ushuke mbinguni, ushuke uwateketeze wewe pamoja na hiyo kundi lako. Na maandiko yanasema ya kwamba moto ukashuka na ukateketeza yale makundi ya watu 50. Kwa nini mtumishi wa Mungu alifanya jambo kama hili? Alitumia mamlaka yake kuweza kuangamiza watu. Inataka nikuonyesha kwamba watumishi wa Mungu uwaga Mungu amewachagua, amewapaka mafuta na wako na neema na wako na nguvu ya kuitisha na kunena na mbingu na jambo likaweza kutendeka. Hata kama aliweza kuitisha moto ya kuangamiza, ni kusema hivi, ni kwamba watumishi wa Mungu wako na hiyo neema ya kwamba unapoendea kwa mtumishi wa Mungu unahitaji, akiitana juu mbinguni, hakika Mungu anasikia na anaweza kuachilia kile unahitaji. Na kama Mungu ndiye aliachilia hiyo moto ikaweza kushuka mahali pale na ikateketeza watu wa hiyo kundi la watu 50, je, sasa tukiomba hapa siku ya leo kwa sababu ya hiyo shida yako, ndio Mungu atakosa kushukisha na ajibu maombi yako? Hebu nikuulize, kama alishukisha moto ikaweza kuharibu ama kuangamiza watu 50,000, watu 50, je, yani hiyo mahitaji yako ya fedha, hiyo pesa unahitaji kwa Mungu wetu, tukimuomba ni kusema hatajibu? Rahasha, atajibu, kwa sababu ni Mungu ambaye ako pale kwa sababu yako. Kwa hivyo nina imani ya kwamba kile tutaomba mahali hapa na wewe ukiwa umegeresha pamoja na mimi, ni kwamba atajibu na shida zako zitakuondokea. Niandikie ujumbe mahali pale na uniambie kwa maeneo gani unapitia hali gani, na niamini kwamba tutaomba pamoja na wewe. Kwa hivyo kama Mungu aliweza kujikia maombi ya mtumishi wake na akaangamiza wale watu ambaye walikuwa wamekuja na roho ya kudharau na kupuuza mtumishi wa Mungu, na kama kumuudhi yake ati mtumishi wa Mungu, na akatumia hiyo hiyo jina, kama mimi ni mtumishi wa Mungu na mnanidhihaki, wacha moto ishuke. Kwa hivyo hata kama utadhihaki mtumishi wa Mungu, hata kama utadharau mtumishi wa Mungu, atabaki mtumishi wa Mungu, haitambadilisha. Kwa hivyo mtu unayenitazama mahali pale, udharau mtumishi wako ama usimdharau, ni kwamba hiyo haitambadilisha kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu, umpende usimpende, umdharau usimdharau, anabaki mtumishi wa Mungu kwa sababu ni Mungu amemchagua vile alivyo. Kwa hivyo tusidanganyike wapendwa, majira tuko. Chukua funza ya kuheshimu watumishi wa Mungu. Chukua funza ya kuheshimu madhabahu ya Bwana na itakuletea baraka. Maana hapo ndio Mungu amejificha. Hapo ndio Mungu ameunganisha baraka zake. Na kile unahitaji kimeunganishwa na hapo. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaona kwamba mfalme ameenda kutafuta msaada kwingine na mtumishi wa Mungu yuko mahali pale, kwa hivyo akaona kwamba ni kudharau, amedharau Mungu. Ni kukosa, amekosa heshima na Mungu. Hata akaona kwamba ni kama Mungu hawezi. Na Mungu sasa akazungumza miaba yake, akasema kwamba kwani hapa hakuna Mungu? Yaani mimi Mungu ni kuona kwamba ameona mimi siwezi hiyo shida yake kutatua. Kwa hivyo mtu anapochukua hatua ya kwenda huko kwenye hizo miungu mingine, Mungu ni kwamba ana swali ya kwamba ni kushindwa, nimeshindwa kwenye mahitaji yako, ndio uchukue uamuzi wa kwenda mahali umeenda. Kwa hivyo jawabu ni kwamba Mungu hajashindwa na mahitaji yako, Mungu hajashindwa na maisha yako. Hata wewe umefika mwisho, Usikate tamaa, usichukue hatua ya kujiua ati ni kwa sababu maisha ni mazito, umefika mwisho, umeona hakuna mtu anashughulika na wewe. Hapana, Mungu anasema kwamba anahitaji sana maisha yako, ana haja sana na wewe na ako tayari kukusaidia. Jambo tu unahitaji ni umwende. Utamwendea Mungu namna gani? Kwa imani. Hapa tunaposoma Biblia, maandiko yanasema kwamba alipowachoma wale, wacha tuone hapa tena. Kwa mara nyingine tena, mfalme akatuma kapteni mwingine wa watu wale 50. Kapteni wa watu akapanda mlimani, akapiga magoti mbele ya Eliya mtumishi akasema, "E mtu wa Mungu, nakusihi udhamini maisha yangu na watu wangu hawa, usituangamize. Maofisa wawili waliotangulia na watu wao wameteketezwa na moto ulioshuka kutoka mbinguni. Lakini sasa na kuomba uhurumie maisha yangu." Hapo malaika wa Mungu akamwambia Eliya, "Shuka pamoja naye, wala usimwogope." Basi Eliya akainuka akashuka pamoja naye mpaka kwa mfalme. Angalia, uone vile mbingu ina operate. Huyu alipokuja na akajua kulikuwa na wa kwanza na kulikuwa na wa pili, wote wameangamia. Huyu akajua kwamba kuna mahali kuna shinda. Kwa hivyo alipopanda kwenye mlima, mahali mtumishi wa Mungu alikuwa pale mlimani, huyu akawa ni mtu ana siri ndani yake. Alienda akapiga magoti, akanyenyekea mbele ya mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi wa Mungu, wacha sisi tuhesabike watu wa dhamana mbele yako, maana waliotangulia mbele yangu wote wameangamia. Kwa hivyo akanyenyekea. Siku ya leo kitu imekosekana kwa watu ni moyo wa kunyenyekea. Watu wamejaa kiburi, wamejaa majivuno. Naye Mungu akiwa mbinguni hawezi kushughulika na mtu ambaye ako na kiburi, kwa sababu kiburi huwa ni mwanzo wa kuanguka. Lakini Mungu anasema kwamba hawezi kupuuza ama kudharau moyo uliyembondeka na ulionyenyekea. Kwa hivyo siku ya leo, laiti wewe uko mahali pale, ungepokea hiyo neema ya kunyenyekea unapokaribia kwa mtumishi wa Mungu, unapokaribia kwenye madhabahu, unakuwa na moyo ya kunyenyekea, na pale utasaidika. Mungu ataona moyo wako, atajibu maombi yako, atakutolea, atakuonekania, atakuinua, atakutoa kwenye mavumbi, atakutoa katika mahali mateso uko nayo. Wana wa Israeli ni kunyenyekea, walinyenyekea, wakamlilia Mungu, maana aliteseka sana na Mungu hakuaibisha, akasikia kilio yao. Kwa hivyo mahali pale unaponyenyekea mbele ya Mungu huyu, hatakuaibisha, atakuinua, atakuinua, utakula na wafalme. Ile hali ambayo imekusungukia atakuondolea, kwa sababu Mungu anapenda mtu ambaye ako na moyo ya kunyenyekea. Laiti uko mahali pale ungechukua hiyo funza na kuweza kunyenyekea. Tumeona Hana alinyenyekea kwenye madhabahu, akambwaga moyo wake, mahitaji yake akaiachilia kwa Bwana, na Mungu alishuka na akaweza kumsaidia, akatoa utasa ambaye ilikuwa imefunga tumbo yake. Na mtumishi wa Mungu akaomba akamwambia, na kama vile umeomba, Mungu akutane na mahitaji yako. Nami hapa mtumishi wa Mungu nakwambia hivi, Mungu akutane na mahitaji yako. Mungu laiti akutane na hiyo hali yako ambaye imekufinya kwa muda mkubwa, imefanya roho yako isononeke kwa muda mkubwa. Akuondolee hiyo aibu ambaye imekusungukia maishani mwako, akuondolee vile umekataliwa na watu, hiyo roho akuondolee maishani mwako, na ili kwamba jawabu ya moyo wako ipatikane, ombi la moyo wako ikaweze kujibiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo uko mahali pale, nataka uweze kuniandikia ujumbe, uniambie uko wapi na ni shida gani ambayo unapitia, na ni kwamba Mungu ataweza kukusaidia na Mungu ataweza kukuonekania. Na hapa kuna mmoja ameniambia, "Good evening pastor, I am Win from Nairobi. Na kutazama sana hivi kwa TV. Your teaching had touched my heart. Na ninaomba uniombee maisha yangu pamoja na nyumba yangu na nyumba yetu." Winnie, wacha nikuambie, Mungu hakuna kitu hawezi. Na nimekuambia hapa, ninakupatia siri. Kile kimesababisha watu wateseke ni ignorance. Maana ninakumbuka sisi siku zile tulikuwa vijana, hata wakati tulipokuja tukawa wazee, Hata tukaingia tukawa watumishi wa Mungu. Siri ambaye tumekuwa nayo kama mimi mtumishi wa Mungu ni kwamba hakuna mahali pengine unaweza kupata msaada. Ni kwamba kama uko na mchungaji ambaye ni mtumishi wako, unapokuta kwamba maisha imekuwa ni mazito, unajiombea na hiyo ombi unakuta kwamba haijajibiwa. Ukijiunganisha na mtumishi wa Mungu ambaye unakuwa naye mahali pale, ni kwamba umeweka reinforcement ya kwamba ile maombi ulikuwa unaomba na haifiki, unaweka reinforcement ya mtumishi wa Mungu. Sasa unakuta kwamba kwa uwepesi na kwa urahisi hiyo maombi inaenda kwa haraka. Lakini unakuta kwamba siku za leo watu wamekosa imani na watumishi wa Mungu. Lakini sasa Mungu atabadilisha maandiko yake, hatabadilisha katiba yake kwa sababu yako wewe. Ati wewe unajua siku hizi watumishi wa Mungu, oh sijui bla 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 ABCD, hiyo ni yako. Lakini Mungu kama ametuchagua tuwe watumishi wake, tumwakilishe. Final. Lazima uchukue hatua ile inakupasa uchukue. Kwa hivyo nataka nikuambie wewe ambaye umetuma hiyo ujumbe, naunganisha imani na wewe ya kwamba kila hiyo hali ambayo unaipitia na nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo, huyu Mungu wa Israeli ambaye amenituma, nimetangaza ya kwamba jawabu ikapatikane. Hiyo maombi yako ambaye umeomba kwa siku nyingi na hujajibiwa, siku ya leo kupitia ombi hii ikaweze kujibiwa katika jina la Yesu Kristo. Na kila kikwazo kwenye anga ya kiroho kimezuilia jawabu yako na maombi yako ikaweze kuondoka na ukapokea majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Utaanza kupata mabadiliko. Maana Mungu amenituma, watakayemwendea huyo Mungu wa Israeli ako tayari kuwasaidia. Kwa sababu Mungu anahuzunika ati siku za leo watu ukisikia habari vile wanazungumza, oh, nilikuwa kwa mahali nikatabiriwa, nilikuwa mahali nikaambiwa mashida zangu, nilikuwa mahali sijui nikafanya nini. Lakini sasa siri ni kwamba jua Mungu wa Israeli atakusaidia. Ako pale kwa sababu yako. Na ni Mungu ambaye alitupatia, Mungu ambaye alitoa mwana wake wa pekee. Tukimwamini atatusaidia. Kwa hivyo tunaona kwamba shida zingine unakuta kwamba zimekataa kutatuliwa kwa sababu watu wameendea miungu mingine na Mungu wa Israeli yuko pale. Na Mungu hapa tunaona kwamba amesema, na tumeona kwamba yule mama alikuwa amegojeka kwa kugonga damu miaka 12. Alisema mwenyewe miaka 12 hakusaidika mikononi mwa madaktari, pesa yake ikaisha. Kwa nini wewe umalize pesa zako? Na ni mahali ambapo hautapata msaada. Si umkujie Mungu wa Israeli ambaye ni Mungu aliumba mbingu na vyote, Mungu ambaye kwake hakuna kile hakiwezekani. Ibrahimu alipotokezwa na Mungu akaambia kwamba wewe utapata mtoto. Ibrahimu akapiga mahesabu, mimi niko na miaka 100, naye Sara sasa apate mtoto. Na pia Sara aliposikia ule ujumbe akaweza kujiuliza na moyo wake, mimi mtu kama mimi nirudie furaha ya mambo ya kupata mtoto? Maandiko yanasema kwamba Mungu akamuuliza kwamba kwa nini unauliza hivyo? Ni jambo lipi ngumu kwa Mungu ambalo haliwezekani? Wewe wacha nikwambie, usidanganyike, hakuna jambo ngumu na huyu Mungu wetu. Kama ni kubariki, tumeona akibariki. Kama ni kuinua, tumeona akiinua. Kama ni kuponya, tumeona akiponya. Kama ni kubadilishia mtu, tumeona akibadilishia mtu maisha. Kama ni kupenda, mtu alikataliwa, Mungu ako pale kwa sababu yako wewe. Kwa hivyo ukikatalia kwa Mungu wa Israeli, I am telling you my friend, lazima jambo litatendeka. Hana alikatalia kwenye madhabahu, akakatalia kwenye madhabahu mpaka mtumishi wa Mungu akashangaa na huyu mama. Lakini mama akamwambia, hapana, mimi ninamimina mahitaji yangu, na mimina moyo wangu kwa Mungu wangu, kwa sababu nilishajua hakuna mahali pengine mnaweza pata msaada. Laiti ukufie kwenye madhabahu ya Mungu, laiti ukufie hapo kwa huyu Mungu wa Israeli, ili kwamba kuliko kuchukua uamuzi mwingine ambaye watu sikuelewa wanachukua. Unaweza kusikia mtu akisema kwamba mimi heri niishi maisha mafupi matamu, mimi sijali, I don't care. Unakuta anauliza kwa devil worshiper ni wapi? Siku hizi unajua ni kugugu tu kwa internet. Unakuta devil worshiper mashati yao unaingia. Kama unataka pesa unapewa, ukitaka manyumba unapewa, unataka biashara unapewa. Lakini wacha nikuambie, unapewa kwa mkono hii, mkono hii mwingine inangojea. Tumeona watu ambao wameingia kwa devil worshiper, maisha yao inainuka, na muda si muda wakianza shetani akianza kuingilia maisha yao, nataka huyu, nataka mama yako, nataka mtoto wako. Sasa ndio utajua kwamba kumbe ile uamuzi ulichukua ilikuwa ni mbaya. Utakuta utamaliza watu wenu wote, na mwisho pia na wewe sasa utatumbukia kwenye hiyo shida, na pia utajiri ule hautadumu, unakwisha. Sasa ni ya nini? Kitu ya haraka inapokuja, maandiko yanasema kwamba inaenda haraka. Mngojee Bwana Kuwa na subira. Mungu akikubariki, akubariki na kitu ambaye ya kudumu. Hana alipopewa Samueli, I am telling you, Samueli akawa ni baraka kwa Israeli yote. Akamwondolea aibu yake yote na ikaisha. Wewe ile hitaji ambalo hilo jambo limekusumbua kwa muda mkubwa, umeamini Mungu kwa jambo lako ambayo unalijua ndani ya moyo wako na umemngojea Mungu na unaona kwamba ni kama Mungu amekaa, wacha nikuhakikishie, atakapokuja aibu atakuondolea ya miaka na miaka. Na hiyo sasa ni kusema kwamba akikujibu kile ametakupatia itakuwa ni baraka, utaifurahia miaka yako yote. Mimi kuna wakati nikaa bila mtoto miaka 6, tulipooana tukakaa muda wa miaka 6 hakuna mtoto. Hilo jambo likanikera sana, likanisinya sana. Lakini nikaomba Mungu, nikaunganisha imani yangu na mtumishi ambaye alikuwa Mungu amenipatia kuwa mtumishi wangu. Tukaweza kuamini kwa pamoja. Nikatoa sadaka kama vile aliniagiza. Na wacha nikwambie, Mungu alinena kwenye madhabahu. Huyo mtoto wangu hata jina ilitoka kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu aliniambia majira kama hii mwaka ujao, tulikuwa kwenye conference mwezi wa 8 nakumbuka Mombasa. Akifungua kwenye conference akasema, wewe mwaka kama huu majira kama haya utapata mtoto. Na wacha nikushangaze ukweli wa Mungu, hiyo siku ambaye mwaka mwingine conference ikifunguliwa, bibi yangu alikuwa Coast General, akajifungua mtoto akaitwa Manase kama vile mtumishi wa Mungu alisema. Hii mambo nakwambia ni kitu ambayo iko reality. Tumeona, tumeshuhudia huyu Mungu akibariki watu, akiinua watu. Na mimi kama kuna kitu huwa nasikia inaniuma, ni mtu ambaye anajua Mungu anashindwa kumngojea Bwana. Kwa sababu majira tuko unakuta kwamba watu wameokoka, wanajua Mungu, wanajua maandiko, lakini unakuta kwamba kuna kapepo inakuja inakunongoneshea. Unaona kwamba Mungu amekaa, nimekaa nyumbani mwa Mungu, ni kama Mungu asikiage, ni kama Mungu alinisahau. Hiyo ni uongo ya shetani. Mimi nimejifunza kungojea Mungu kwa sababu nami niko na ushuhuda. Mimi kila kitu maishani mwangu hakiji kwa haraka, ni vitu unakuta kwamba zinakuwa na roho ya kudelay. Lakini ukweli wa Mungu ni kwamba unapomsubiri Mungu katika nyumba yake, katika madhabahu, katika maombi, I am telling you, anakushangaza. Anapokuja anakuja mpaka watu wanajua. Hata wale walikuwa ni maadui wako wanakuwa wa kwanza kujua kwamba Mungu alikutembelea, Mungu wa nani ameshamtembelea, Mungu wa mama fulani ameshamuonekania hata kabla hujaambia. Na hata kuna wakati mwingine nilihubiri hapa kuhusu Elizabeth, yule ambaye walikuwa wamekaa katika nyumba ya Mungu kwenye ukuhani, wakakaa katika ujana, uzee ukaingia wakiwa pale kwenye ukuhani, na hakuvunjika moyo, lakini Mungu akawatokezea akatokezea mume wake kwenye mahali pale alikuwa anatumika kwenye hekalu. Akamtokezea, malaika akashuka akamtokezea, akamwambia, wewe umekumbukwa na bibi yako atapata mimba, atazaa mtoto. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna miaka, hakuna siku zimeenda, hakuna kitu kama hiyo. Ahadi ya Mungu ni kweli na ni amina. Mimi ni shahidi na ndio niko hapa. Kama Mungu mimi amenionekania, mimi ati niko hapa kwenye runinga ya TV nahubiri Injili. Na kuna miaka ungeniambia naweza kuhubiri kwa TV, hiyo ilikuwa ni ndoto na ni vitu ambazo ilikuwa ni kama yani hata sijui nikwambie namna gani. Mimi si masomo, sio nini, ni neema ya Mungu kungojea Bwana mpaka inafikia kiwango kwamba inampendeza akanifungulia mlango kama hii, kuwa kwa mitambo kuhubiri Injili. Kwa hiyo nataka nikupatie, nikutie moyo, nikuambie kwamba inawezekana. Hata wewe usipungukiwe, usikate tamaa. Muamini huyu Jehova Mungu wa Israeli. Hakuna siku aliweza kuacha watu wake. Wana wa Israeli tunaona kwamba aliwakomboa kwenye nchi ya ahadi Misri, na akawahidia kuwapeleka Canaan. Na katika hiyo safari hata kama kulikuwa na changamoto, wakapitia jangwa, hakuna maji. Mara nyingine unakuta kwamba hakuna njia, lakini hakuna mahali tunasoma kwamba Mungu aliwaacha. Sasa je, huyo Mungu kwani amebadilika? Hajabadilika, na amenituma hapa nikwambie hajabadilika. Na hataki mtu ambaye anachukua uamuzi wa kuona kwamba Mungu amechelewa, Mungu amekaa. Hapana, amekuja kusema Mungu wa Israeli usiende mahali pengine, kwa sababu yupo kwa sababu ya mahitaji yako, yuko kwa sababu ya shida zako. Na mimi nikiwa ni shahidi wake, nikiwa mtumishi wake, ninataka nikuambia kwamba usikate tamaa. Vile ninakwambia nina uhakika na hiyo kitu ambayo ninakwambia. Mimi kuwa hapa kwenye runinga ya TV, ninahubiri injili ya Yesu, ninakwambia ni muujiza, ni kugojea Mungu. Nakumbuka kuna wakati hata watu wetu wa familia walisema huu naye aliokoka kama mjinga, huu naye aliokoka sasa akawa hajielewi. Kwa sababu asubuhi ukiamka ni mambo ya Yesu, ikifika jioni ni mambo ya Yesu, ikifika saa gani ni mambo ya Yesu. Yaani mtu akikuangalia hivi anakosa kukuelewa.
Lakini mimi ndani yangu ninajua, ama nilikuwa ninajua kwamba huyo Yesu ambaye nilimkamata akaniokoa, akanitoa kwenye maisha ya pombe, maisha nilihangaika nikateseka na hakuna mtu aliyenisaidia. Alikuwa tu ananililia, oi jamani, mtoto wa watu na siaokoke. Unaona sasa umeokoka tena wanakugeuka. Hawa wanadamu hawakuna siku watasema kwamba ati kile unafanya ni kizuri. My friend, maisha ni yako. Kataa na huyu Mungu kivyako. Hata kama wanakuzungukia, wanakudhihaki, usikate tamaa. Kataa na huyu Mungu wa Israeli ambaye alitupatia Yesu Kristo, tumwamini na tumtegemee. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie, mimi nilipokataa na Yesu na nikasimama na huyu Mungu wa Israeli, hata mimi Mombasa nimekaa zaidi ya miaka 20. Maana nilipoomba Mungu akanifungulia mlango na nikaenda Mombasa tukiwa na bibi yangu wakati nilipooa tu 2021, 201. Nimerudi nikatoka Mombasa, Mungu akanituma Thika 2018. Kwa hivyo niko na miaka zaidi ya 20. Na kule Mombasa ndio kuna kuwaga na Wachina waganga wenye watu wanawaendea ili kwamba wakapate misaada. Na hata nikajipata kwa mahali nilikuwa ninafanya kazi, nilikuwa ninauza, nahusika na gari hizi hii ya FH. Na mara nyingine tulikuwa tunakodishwa, tunaenda kule maeneo ya Masaburu, kule Kilifi, kule ndani ndani, kwenda kuchukua makaa na kuni. Na unaweza kushangaa, nikakuta kule maeneo live live, unakuta kule mchawi analipiwagwa wanalipiwa pesa ya kuja kwenye boma. Na nikawauliza, huyo mchawi mmemlipa pesa ngapi? Wakaniambia wamelipa 30,000. Na hata serikali inajua. Huwa kuna barua wamepewa na serikali. Kwa hivyo unakuta ule mchawi anakuja kwenye boma ile maeneo ya Kilifi na kuwa hapa Samburu Mariakani kuingia kwa kilomita kama 100 ndani. Anafanya vitu pale, anaimba akiwa uchi na familia iko pale. Sasa kama kuna mwingine kule alikuwa amefanya uchawi wake kule na uganga, huyu anafanya uganga wake akiwa uchi. Kama yule ako na nguvu nyingi, utafika mahali aitishe mbuzi. Anaimba akiwa uchi na kuna nyimbo zinaimbwa pale za kuinua mapepo. Yaani vitu hata unashangaa dunia hii tuko dunia gani? Wanafanya mpaka unafika kiwango kwamba ule mtu alifanya vitu pale, kama yuko mbali atakuja mpaka abebwe na huyu hapa. Akibebwa nguvu zake zimeisha. Na anaambiwa kwamba sasa wewe usirudie kufanya hii kitu. Na nilisikia wakisema kwamba akirudia anakufa. Naongea mambo ya kuendea miungu ya kigeni, miungu ambayo haina msaada yote. Hiyo ni vitu mimi nilishuhudia na macho yangu huko Mombasa. Na mimi sijawahi kufikiria nione ya kwamba ama nidanganyike, pengine kuna jambo namwaminia Mungu, pengine naona amekaa ama nimekaa kanisani na ni kama mambo yangu haikui vizuri, na huku pande hii nyingine naona kwamba watu wanakuja hapa analipa 30,000, mtu anakuja kwenye boma anaanza kutoa vitu mahali pale, ni kama sasa nidanganyike niende huko. Sikudhubutu macho yangu, sikudhubutu imani yangu ama miguu yangu hivi. Na wacha siku ya leo nikwambie, hakuna kitu Mungu sijamuomba sijaona akitenda maishani mwangu. Nimemwona akinitoa kwenye mafumbi, akiniinua. Nimemwona akinitoa yani kiwango ambayo ati hungefikiria inawezekana, na akaniweka kiwango kingine. Kwa hivyo niko hapa nikuhakikishie kwamba Mungu ninayekuambia habari zake ni Mungu aliye hai, ni Mungu anaweza kufanya jambo, kubadilishia mtu maisha. Kwa hivyo piga hiyo simu mahali pale, mimi nitaomba pamoja na wewe. Andika ujumbe uniambie kwa wapi. Niandikie ile mambo napitia na nitasimama na wewe. Nitaomba pamoja na wewe. Ile kazi Mungu sahi amenipatia ni kusaidia watu, kuwatoa kwenye shinda, kuwatoa kwenye mambo ambayo imewasungukia, inaonekana kwamba haiwezekani. Amefanya hiyo kwa sababu ya kwa maisha yangu, ili kwamba nikuwe ushahidi kwako. Mimi nimekutana na mtu ambaye alikuwa ni tajiri na akawa sasa amefilisika, ameisha. Nilimjua nilikuwa youth huko Nairobi. Tukakutana kule Mombasa akiwa hana chochote. Tukashikana tukaomba. Nikamwamini, nikamwambia amini huyu Mungu. Amini huyu Mungu wangu atakurejeshea kila kitu ambacho kimepotea. Mimi nilikuona ukiwa na magari mingi Nairobi. Na ukiamini Mungu hapa utaweza kusaidika. Alikuwa amejificha Mombasa kwa sababu huko Nairobi marafiki wake wale walikuwa ni walika yake kwenye eneo alikuwa Mungu amemuinua, walimkataa, hawezi kumsaidia. Akaja tukashikana, tukaishi pamoja na yeye, tukawa mtu tuko karibu sana na yeye. Na tulipoomba Mungu alimfungulia njia. Sasa nataka nikuambia amejenga zaidi ya ghorofa 3, nyumba za ghorofa 4, nyumba zaidi ya 3. Huwezi kuamini macho yako. Na tuliamini hivyo, akashikana na huyu Mungu, tukaomba kwa pamoja, akaamini Mungu. Na kisha baadaye Mungu alifanya isa tu Mlango tu mmoja, akapata contract moja, ikamfungulia njia na milango. Saa hii nakwambia amejenga nyumba zaidi ya 3 za ghorofa 4. Kwa hivyo nataka nikuambie, kama wewe ulikuwa mtu ambaye una biashara kubwa, ulikuwa mtu umetajirika, na ukakuta kwamba pengine wakati wa COVID biashara ikaweza kufungika, contract ikaanguka, unakuta sasa biashara ilianguka. Niko na uhakika kwamba huyu Mungu ukimwamini ana roho ya urejesho, anarejea mtu mali yake, biashara yake, utajiri, magari anarejesha. Huyo mtu ni rafiki yangu, mimi ni shahidi nakwambia kitu ambayo ni kitu dhahiri. Kwa hivyo sibahatishi hapa. Mungu hapo alituma hapa kwenye runinga, niko hapa kukuambia kwamba Mungu sasa ukimheshimu, ukiheshimu mtumishi wake na ujiunganishe pamoja na yeye, I am telling you, ako na uwezo na mamlaka ya kusababisha kile unahitaji kionekane. Na mimi naamini kwamba tukiomba kama Elisha aliomba, moto ikashuka ikateketeza watu 50, na si kwamba ni watu walikuwa wanasaidika, wakaangamizwa kwa sababu ya kupuuza mtumishi wa Mungu na kumdharau. Kwa hivyo ni kusema mimi hapa mtumishi wa Mungu amenipaka mafuta, si kwamba niangamize watu mimi, si kwamba nilaani watu, hapana. Amenituma nibariki watu, nifungulishe watu wanayefungwa na mapepo ya umasikini, niwafungue, waliopigwa na magonjwa niwafungulishe, wanayekataliwa niwafungulishe waweze kupendeka, wale wanapitia maisha ambaye ya chini ya kukataliwa, mahangaiko hapa na pale, unapojaribu jambo haliendi, niko hapa na neema ya kuomba na mambo ifanyike. Kwa sababu kama Elisha aliomba, moto ukashuka ikachoma watu, mimi niko na moto hapa ya kuchoma shetani na mapepo ambayo imekushika, ya kuchoma ugai na uganga ule umekushika, majini zote na mazinga ombwe ambayo inatesa maisha yako, niangushe moto ikachome, ikachomeke yote katika jina la Yesu. Ufunguliwe, upate neema, uweze kusonga mbele, biashara yako ikafunguke, ndoa yako ikaweza kunawili. Kwa sababu enzi tuko na watu wambaya, wamejaa chuki, wamejaa fitina. Uko na biashara, akiona biashara yako inanawili, anakuendea kwenye hizo miungu ya baali, analeta mashida kwenye biashara yako. Unakuta biashara ilikuwa ni nzuri inadidimia kwa sababu ya hizo maroho. Lakini hapa mtumishi wa Mungu, nimepakwa mafuta ya moto, nikiachilia moto hivi kwenye hii biashara yako, uchawi na uganga yote ambao umerushiwa inavunjika, inachomwa yote katika jina la Yesu. Natangaza hiyo kampuni yako ambayo ilirushiwa upepo na uchawi na uganga ikaweza kudidimia, ikarudi chini. Sasa hii ulikuwa unaingiza, kitabu ulikuwa unaingiza mamilioni ya pesa, sasa hii haipatikani. Hata unakuta kwamba wafanyikazi unapunguza kwa sababu kazi imezimia, kazi imepungua. Natangaza sasa, nasimamisha ombi, natuma michale ya moto katika hiyo kampuni yako. Kila roho na yote ilitumwa ya uchawi na uganga kufunga hiyo biashara yako, kufunga hiyo kampuni yako, nashika hiyo mapepo na ichoma na moto katika jina la Yesu. Na nimerejesha neema ya makastoma, na rejesha neema ya hiyo biashara kupanuka, hiyo neema ya kusababisha hiyo biashara ikainuke tena, maana Mungu anaweza. Kwa hivyo haijalishi ni kazi gani ulikuwa unaifanya, na saa hii sasa unakuta kwamba unang'ang'ana na hiyo kazi haikusaidii. Wakati hiyo biashara ilikuwa ni nzuri, ilikujengea nyumba, ilikununulia magari, ilikusomeshea watoto wako, lakini saa hii imekwisha anguka. Kwa sababu gani? Kuna roho ya wachawi na waganga ilihusika na ikaingilia, ikasababisha biashara hiyo yako. Nami nimetumwa hapa na Bwana nikiwa na roho ya moto ya kupiga wachawi, ya kupiga majini, ya kupiga mazinga umbwe zote, ya kupiga roho ya wivu, ya kupiga roho ya chuki ambazo zimeinuka maishani mwako, ili kwamba usiinuke, ili kwamba usiendelee. Unakuta kwamba watoto wako umewasomesha vizuri. Kuna mtu alishikwa na roho ya wivu kwa sababu ulimsomesha mpaka kaenda ng'ambo, akasema kwamba wacha tutaona, tuone hata akienda ng'ambo atajisaidia. Akarushiwa mapepo. Huyo mtu hata akiwa maeneo yale yako hawezi kujisaidia, akipata mshahara haiwezi kumsaidia. Kwa hivyo si kwamba shida ni kazi, hapana. Watoto wengine hata wameajiriwa makazi mazuri, iko na mishahara, lakini kuna pepo ilirushwa ya kwamba akipata hiyo pesa haiwezi kumsaidia. Na tunakuta vijana wetu wa siku za leo, unakuta wameshikwa na roho ya pombe hizi tu. Tumapombe imetokezea siku ya leo. Haitaki kujua wewe kama ni daktari, haitaki kujua wewe kama ni engineer, haitaki kujua wewe kama ni nani. Ikikushika hiyo pepo, ninataka kukuambia hata kama kuna mshahara wa 200,000, hata kama unapewa milioni 1 mwisho wa mwezi, inakuwa ni bure. Mtu mmoja aliniambia kuna mtu alikuwa ameandikwa na kampuni ya Mercedes. Alikuwa ni engineer na alikuwa anapendwa sana, lakini akashikwa na hiyo roho ya hizi pombe za siku za leo. Hizi tuchupa tuwekwa kwa mifuko. Yule mtu engineer, mtu ambaye anategemewa na kampuni ya Mercedes, akarudi chini, hiyo pombe ikamuingia, ikamuingia, ikamuingia. Wakajaribu kumpalilia, wakajaribu kumshikilia, ikashindikana. Huyo mtu, hiyo roho ya pombe ikamwangusha. Unakuta ya kwamba sasa ni mtu engineer, ni mtu wa mshahara mkubwa, ni mtu anategemewa na kampuni kubwa, Lakini pombe hiyo roho, na ni mtu alimrushia hivi ili kwamba aweze kumharibia maisha, aweze kumharibia destiny yake. Unakuta engineer sasa, unamkuta tuchochoro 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 na kachupa hivi ka 100. Engineer mtu mzima anategemewa na kabuni. Napozungumza hivi najua kuna mtu nazungumzia. Wewe ni mtu ambaye umesoma, uko na kazi nzuri, una mshahara mkubwa, lakini kwa sababu ya roho ya hii pombe ambaye imeachiliwa saa hii, na si pombe, ni mashetani, ili kwamba iharibu destiny na watu, ipromoshe watu mahali walipo, ili kwamba wasijisaidie. Can you imagine hii pombe hata inasababisha mtu auze plot ili apate pesa ya kwenda kukunywa. Mtu anauza gari yake ili kwamba apate pesa ya kukunywa. Hii ni shetani, hii ni pepo. Na hapa nimetumwa na Mungu, nimepewa roho ya moto kama Elisha, ili kwamba ile pepo ilitumika ikakuja ikaingilia maisha yako, ikakuwa ni kwamba ukipata mshahara ikakurudisha kiwango ya chini. Ninaachilia moto katika anga yako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu mahali pale alikuwa ameheshimika, alikuwa na cheo kubwa, alikuwa na mtu anapata mshahara mkubwa, na kuna pepo ilimkamata ikamwangusha ya ulevi, sasa anaterereka, ni mtu wa kawaida, ni mtu wa legalega, anatembea miguu. Mtu alikuwa anatembea na gari kubwa, sasa anatembea miguu. Nimetangaza hiyo roho na ichoma na moto katika jina la Yesu, na itoweke na ikuachilie, na Mungu akurudishie kwenye position yako. Nataka niseme hapa, tuko enzi baya. Ukipenda na mke wako, kuna watu wanakusikia, wanasikia wivu wakiona mnapendana. Ukibarikiwa kidogo hivi upate gari, wakuone unabeba bibi yako, wanashikwa na wivu. Tuko dunia mbaya, watu wamejaa mapepo, watu wamejaa yani fikira mbaya. Hakuna watu wa kukuwazia mawazo mazuri. Mawazo mazuri ni Mungu tu anakuwazia peke yake. Na hapa Mungu amenituma nikuambie ya kwamba ako tayari hapa ili kuhakikisha kwamba kama vile Elisha aliomba ombi akavunja hiyo mapepo ya kupuuza mtumishi wa Mungu na akaweza kusababisha hiyo makundi mawili ikatoweka, mpaka ule wa tatu ndiye alikuja akagundua siri, akanyenyekea, akapata neema. Nami nataka nitangaze ya kwamba kuna nafasi Mungu amepeana hapa ya neema, ili kwamba chochote kile kilikuwa kinakutesa, kinakuangamiza, kinakusababisha kwamba ukae maisha yale unaishi. Maana kuna watu sahi wanaishi maisha ambayo si yao. Unaishi maisha si yako. Unaweza ulikuwa pengine uko na nyumba yako maisonette, na sasa umerudi kiwango ya kukodisha nyumba. Wewe unafikiri huyo mtu roho yake iko namna gani? Mtu alikuwa na gari, na si gari hizi dogo, gari kubwa, gari ya kuheshimika. Na sasa hiyo ati huna gari, unatembea miguu, unaingia matatu. Wewe unataka kuniambia huyo mtu ndani ya roho yake anasikiaje? Bwana amenituma ananiambia hivi, nikuambie hivi, inawezekana. Mradi tu kuwe na moyo wa kunyenyekea. Ukuwe na moyo wa kujua kwamba kuna Mungu mbinguni, Mungu wa Israeli. Usidanganyike kwa kwenda kwa wachawi. Usidanganyike kutoka kwenye njia za Mungu kutafuta miungu mingine. Simama na huyu Mungu. Nimekuambia afadhali kufie kwenye madhabahu. Kama vile Hana alikatalia kwenye madhabahu, akalia akalia paka Eli akasema, wewe mama, umekunywa pombe gani hii? Asubuhi ninakukuta hapa, lunch hour uko hapa, jioni uko hapa, ni shida gani hii? Akamwambia hapana, wewe wachana na mimi. Mimi ninajua kile ninafanya. Laiti siku leo kupatikane mtu aseme mimi liwalo na liwe, huyu Mungu kama hata nisaidia mimi simwachi ngo. Shadrach, Meshach, Abednego walimwambia mfalme, hata kama hatusaidii sisi, hiyo mambo yako na miungu yako wewe kaa nayo. Wako wapi watu siku ya leo wanaweza kusimama na huyu Mungu wa Israeli na huyu Yesu, waseme ya kwamba hata kama mimi sipati baraka, mimi hata kama sipati nini, hata kama sipati nini, kwako Yesu mimi sitoki. Mbaya mbaya. Mimi unajua niliamua, na ile uamuzi nilichukua, mimi niko na zaidi ya miaka ngapi sasa? Naelekea miaka 24 ya wokovu. Na mimi huwezi kunichanganya kwenye akili yangu, kwa sababu mimi hiyo maisha ya pombe nilikunywa, ikanihangaisha, nikakosa amani, nikakosa furaha. Yaani napata tu pesa hivi. Na vile nilikuwa nimepanga na pesa, shetani hawezi kuruhusu niweze kumaliza ama kutekeleza hiyo jambo. Maana kutafuta pesa huwa naambia watu si shida. Shida yangu ilikuwa zikiingia mikononi mwangu, shetani ananiambia sasa, my friend, wewe kutafuta ndio unatakiwa kutafuta pesa, lakini zikifika mikononi mwako sasa mimi na wewe sasa ninakuonyesha hizo pesa kuzitumia. Na ikanisumbua miaka mingi, napata pesa haiwezi kunisaidia. Kwa sababu nikipata hivi, amekuja amenipatia marafiki, ameniingisha kwenye mashimo, ameniingisha wapi? Kitambo akili rudi, pesa hakuna.
Wale watu walikuwa wamenizungukia marafiki, ni marafiki wabaya. Hawezi kukuambia sasa, my friend, uko na 200,000 sasa, kuna mahali kuna uzo kashamba, kuna mahali kuna kaplot, wacha twende pale, ni 300,000, nikuongeze 100,000, utanirejeshea. Hawezi kukuambia, ni kukushika tu kwenye njia ya kupoteza. Hiyo ndio marafiki niko nayo. Lakini siku moja nikafikia mahali nikaona sasa Disemba imeisha, Disemba imeisha, Disemba yani mwaka unaisha, mwaka mwingine na sifanyi kitu, sina maendeleo na si ati sipati pesa. Nikasikia hapana. Kama kuna msaada basi Mungu nisaidie. Mimi mwenyewe nikajaribu na nguvu zangu kuachana na pombe. Ikashindikana. Nakumbukaga wakati nilikuwa miaka yangu ya kuoa, lika yangu wale tulikuwa tuko nao wakaoa. Mimi yule mtu nilikuwa naoa, tulikuwa tunapendana, hata ilikuwa ni upendo wa damu, lakini alikuwa ananiambia, "Shei, na hii pombe yako. Na si wachana na hii pombe." Mimi nikawa nafikiria ni mzaha ananiambia. Lakini ni kwamba hiyo pombe alikuwa naona kwamba kwa sababu tulikuwa tukienda klabu, ile fita ikianguka, ile fita ilikuwa inaanguka hapo, akaona, hey, huyu jamaa tukiingia kwa nyumba huyu alafu anigeukie usi, ataning'oa meno, atanivuja, ataniharibu uso. Na mwishowe alitoweka. Na si ati tulikuwa ati tulikozana, hapana. Aliona huyu mtu, mimi maisha ya huyu mtu sitaiweza. Na ni kweli aliepuka, alijua mimi singekaa na bibi. Hata saa hii huwa ninatolea wale jamaa wa pombe kofia. Wale watu wake wako na hawa jamaa wa pombe kofia. Ni kwa sababu ninajua kama vile nilikuwa ninafanana na pombe wakati nilikuwa ninakunywa. Na sasa kuna mtu anakunywa hivyo na ako na bibi nyumbani. Mungu awabariki sana nyinyi wake ambao mko na hao wazee, na muwaombee Mungu, kwa sababu mimi ni shahidi ya kwamba anaweza kuokoa mtu na mbadilishe na mfanye kitu kizuri. Kwa sababu mimi siku ya leo nikipata pesa tunaipanga na mke wangu. Tukipanga jambo hakuna kitu inaweza kuingilia pale. Mungu anahusika na inakuwa inawezekana. Jana tu, jana hii nilitoa mtu kwenye mtaro, nikamuinua, nikamuongelesha na nikamwambia vile maisha yangu ilikuwa inafanana. Nikienda kumuongelesha akaanza kulia. Mimi nikamwombea akaenda. Kwa hivyo nataka nikusema hivi, wewe uko hapo na umeolewa na mtu ambaye ameishi haya maisha ya pombe. Mimi nataka kutia moyo mama, nikuambie kuna Mungu mbinguni, huyu Mungu wa Israeli. Usijaribu hata kumwacha. Najua ni ngumu kama mwanadamu, lakini jambo ni kwamba kuna Mungu ana uwezo wa kubadilisha mtu. Kuna Mungu ako na uwezo wa kusababisha mambo ikaweze kutendeka. Kwa hivyo nimetumwa na Mungu hapa niwaambia kwamba hakuna jambo kwa Mungu haiwezekani. Mradi tu umemwendea, mradi tu umekimbilia kwake. Neno la Mungu ni nyumba imejengwa juu mviringo. Wanaokimbilia mahali pale wanakuwa salama. Kwa hivyo jambo ni kwamba kama hujawahi kukanyanga njia ya kwenye kwenda kwa miungu mingine, Bwana anakuambia hivi, ako tayari kushughulikia mahitaji yako. Wewe muamini na mtegemee. Kwa hivyo nikimalizia, kuna namba iko hapo. Unaweza kukubali mmoja wetu wa kupata nasi na hii program. Ukisimama na hii kazi ya Bwana, najua tutasaidia kufikia watu wengi. Na watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, wananiambia, mchungaji, hiyo mafundisho yako huwa inatujenga sana. Mimi nilikuwa niko chini na nilipokupata kwenye hiyo kipindi ikanijenga, na hata next time nataka nisikose niweze kupata nikusikize. Kwa hivyo huwa tunasaidia watu wengi, na ndio unaona inaitwa nguzo la maisha. Ni Mungu alinipatia hiyo neno. Kama vile huduma yangu inaitwa spoken word, pia hiyo ni Mungu alinipatia hilo neno. Kwa hivyo ni kwamba unaposikiza hii programu yetu, hakika ninaamini kwamba Mungu atakuzungumzia kwa njia moja na nyingine. Kwa hivyo simama nasi, unaweza weka sadaka yako mahali pale, unaweza kuchagua kila kipindi utakuwa unasimama nasi kwa kiwango fulani kulingana na vile Mungu atakusaidia, na itakuwa ni ya baraka. Kwa hivyo uko hapo, niandikie ujumbe vizuri na ile mambo napitia na uko wapi. Huwa ninakuwa na wakati wangu mzuri wa kuweza kuomba na watu ambaye wanakuwa wamepatikana katika hii masaa, ninasimama na wao. Hata kabla sijakuja hapa kwenye programu hii, huwa ninaomba, namwambia Mungu nakuomba takapofika pale kwenye luninga, ile neno nitakapoachilia, achilia mtu mahali, andaa mtu kwenye hii masaa ambaye anapitia jambo fulani, ili kwamba nikiachilia neno likuwe ni lake, likuwe msaada, limfungue, limponye, limuinue, limtoe kwenye hali aliko. Na huwa inatendeka, kwa sababu wenye huwa wananipigia simu, huwa kweli nasikia ushuhuda ule unanijenga hata mimi mwenyewe. Kwa hivyo nataka nikwambie, kusimama na kazi ya Mungu si bure, ina malipo yake. Kwa hivyo simama na hii kipindi, simama na mtumishi wa Mungu, na Mungu ataweza kukusaidia. Namba iko hapo, ukitaka kunipigia mimi Tuweze kuzungumza. Niko pale kwa sababu yako nitapatikana. Siku ya Tuesday huwa niko pale kanisani. Ukipiga simu, ubook appointment, nitakuelekeza vile utakuja mahali pale, na tunakuwaga na wakati mzuri na mtu. Tunazungumza moja kwa moja, tunaongea pale, tunashauriana na tunapeana guidance kupitia neno la Mungu. Na nimeona watu wakisaidika na ninaona maisha ya watu ikibadilika. Na hasa watu ambao wamefika mwisho, wamekata tamaa, nimeona Mungu akiwafungua na akiwasaidia mara nyingine. Watu ambao walikuwa na mali ikaisha, wakafilisika, wakaanguka, sasa wanang'ang'ana hapa na pale. Nimeona hiyo neema ikifanya kazi na Mungu anaanza kukupatia urejesho ndani ya maisha yako. Nimekwambia huyo rafiki yangu, sasa ni mtu anaenda na gari kubwa sana, ni mtu ako na pesa kubwa, ni mtu anapewa kandarasi ya pesa ya mamilioni ya pesa. Lakini tulipokuwa tukiomba kule maeneo ya Mombasa, ungeambiwa kama hiyo jambo inaweza kufanyika, au ungeamini. Hata nakumbuka ploti yake moja hapa Nairobi tulikuja tukaiombea, na tukakuta mahali kulikuwa kumewekwa kuku imechinjwa na imezikwa ikiwa mzima mzima. Na tulipoomba nikaitoa pale na nikamwambia hii ni mtu anafunga hii kiwanja yako usijenge, na tukaichoma. Na hiyo kiwanja hiyo ndio amejenga ghorofa 4. Mungu naye ni nani? Ukimwamini Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo unganisha imani pamoja na mtumishi wa Mungu tunapoomba na itawezekana. Na nikimalizia, nataka kualika, tuko na ibada kubwa tarehe 10 mwezi wa 4. Ni anniversary yetu ya mwaka wa kwanza tangia Mungu alipotutuma Thika. Tumejengea Mungu madhabahu na tumebakisha mabati. Na pia kama uko pale ungetaka kuwa baraka, tuchangisie mabati fulani. Ni tunahitaji mabati kama 80 tumalize hiyo jengo. Na ni ombi langu kwamba ifikapo hiyo tarehe 10 mwezi wa 4, Mungu atujalie tuwe tumemaliza hiyo mabati. Nitashukuru sana. Naamini nitapiga picha next week, nitakuja na hiyo picha nikuonyeshe. Kwa hivyo ukiwa mahali pale na uko na moyo wa kazi wa Mungu na ungetamani kuwa baraka kwetu, utusaidiwe na Bwana, ututumie mabati. Hata ikiwezekana wewe ukuje Thika, unipigie hii namba, uende kwa hadi ununue mabati, usinipatie pesa, ununue mabati ya mita 3. Nitashukuru kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na ninaamini kufika hiyo tarehe 10 tutakuwa tumemaliza hiyo mabati. Kwa hivyo tuko na hiyo anniversary ya mwaka moja, na pia hiyo siku ndio nitakuwa na ordination ya kupakwa mafuta, kuwekwa rasmi wakfu kwa sababu ya kazi ya Bwana. Kwa hivyo nakukaribisha ukiwa maeneo ya Kiganjo, maeneo ya Kisii, ukiwa Ladres, ukiwa phase 5, phase 4, phase 8, wote mimi nawakaribisha. Hata ukiwa kule town Thika na hata maeneo ile ya Dalemonte, mko karibu sana. Piga hii namba kwa mawasiliano, kwa habari zaidi nitakueleza. Na kama ungetaka kuwa baraka kwa sababu hiyo siku, na ili kwamba kazi ya Mungu tukaweze kufanya, kwa sababu niko na mzigo mkubwa sana wa kazi wa Mungu kwenye hii kizazi cha leo, na naamini kwamba Mungu atasaidia. Na ukifanyika kuwa moja wa partner wangu, nitafurahi sana. Tutashikana na tutaweza kuomba. Kwa hivyo namba iko pale, utapiga, nitaishukua, tutaongea zaidi na Mungu atakusaidia. Kwa hivyo tuunganishe imani kwa pamoja, na hapo eza kuomba na ili kwamba Mungu akaweze kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua. Nasema asanti kwa sababu wewe ni Jehova, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mahali tumesoma ni wewe ulituma mtumishi wako Elia, ukaweza kumtuma kwa yule mfalme alikuwa ametumana kwa miungu ya mbali. Ukauliza, je, ni Mungu hakuna wa Israeli ili kwamba aende kwa miungu mingine? Anayetazama mahali hapa Bwana, umeruhusu akasikie ujumbe. Na ninaomba kwamba kwa yule ambaye pengine amechukua hatua na ameenda kukanyanga hizo njia za miungu ya mbali, wachawi na waganga, akitafuta msaada, Bwana naomba Mungu kamsamehe. Ukamsamehe ule kutokujua kwake na uovu wake. Na siku ya leo unapomsamehe Bwana, ukamkubali tena. Na hiyo shida ambayo ilisababisha achukue uamuzi wa kwenda kwa mchawi na kwa mganga, ninatangaza hapa mtumishi wako ya kwamba neema ikashuke katika jina la Yesu Kristo. Na kila ile roho imefunga hizo baraka za watu wako, kila roho imefunga Baba njia zao, nimetangaza sasa milango ifunguke, anga yao ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome imesimama kuweka kikwazo, wapate kupenya, wapate ushindi, wapate baraka. Nimeiangusha hiyo ngome ya wachawi na waganga, nimevunja, nimeirani roho za majini mazinga umbwe, nimeikamata, nimeichoma na moto katika jina la Yesu. Nimetoa kila kikwazo, kila mipaka waliekewa ili kwamba wasiendelee, wasifanikiwe. Wengine wakipata pesa haiwezi kuwasaidia. Nimevunja hiyo roho, nimeichoma katika jina la Yesu, nimeiteketeza. Wengine ni roho ya maradhi na magonjwa, hiyo roho ya maradhi na magonjwa nimeichoma na moto, Kutoweka, wapokee uponyaji, wapokee nguvu mpya. Roho ya kuvunjika moyo nimeichoma, nimeiangusha, nimetangaza sasa Baba ukasababisha neema katika maisha ya watu wako, wakapate kuinuka, wakapate kupanuka, wakapate kufunguliwa, wakapate uponyaji katika jina la Yesu. Baba, kuna mtu anayetazama mahali pale na kuna siku ulikuwa umembariki, umemuinua kiwango, lakini kuna pepo iliingia ikaangusha biashara yake, ikaangusha kampuni yake. Alikuwa anatembea na gari, sasa anatembea mguu. Hiyo roho nimeishika, nimeichoma na moto katika jina la Yesu. Wengine walikuwa wamejenga manyumba, walikuwa wanakaa kwao, lakini siku ya leo wanakodisha. Ile roho ilihusika kuwaangusha na kuwateremsha mahali ulikuwa umewainua, nimeichoma na moto, nimeichoma na moto, nimeichoma na moto katika jina la Yesu. Baba, nimetangaza tena ile neema ulikuwa umewapatia ikaweze kuwarejea. Roho ya Mungu wa majeshi ya kuwatadirisha, roho ya kuwapatia mali, roho ya kuwapatia manyumba, roho ya kuwapatia wateja, roho ya kuwapatia magari, nimeirejesha katika anga yao. Nimerejesha roho ya pesa ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Na nimetangaza Bwana, natamani kusikia ushuhuda kwa mtu Mungu wa majeshi aliye mahali hapa kwenye mitambo hii, kwenye Facebook Jehova, kwenye YouTube Jehova, wapige simu tusikie ushuhuda wako. Ni kwa sababu siku ya leo umenituma na roho ya moto kuvunja kila ngome, kuvunja kila uchawi, kuvunja kila uganga, kuvunja kila roho ya kuonewa, roho ya wivu, roho ya chuki ndani ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimetangaza anga yao ikafunguke. Kile chochote kile kiliibiwa na shetani nimewarejeshea. Bwana, wabariki, uwainue hawa watoto. Mungu wa majeshi, wameteseka kwa siku mingi. Mzazi ana kilio kwa sababu ya watoto wake. Nimetangaza hiyo machozi Bwana iwe ni mwisho siku ya leo. Watoto wake Baba, mmoja hadi mwingine, uanze kuwabadilisha. Kuna mtu amefungwa na roho ya pombe Baba, imesababisha maisha yake Baba ya financial breakthrough ikaweze kuboromoka. Imesababisha biashara ilikuwa kubwa ikaweze kuboromoka. Imesababisha ndoa ilikuwa imesimama ikaboromoka. Hiyo roho ya pombe ambayo inatesa watu wengi siku ya leo, wamama, wazee na vijana, nimetangaza hiyo roho, nimeichoma na moto, nimeichoma na moto katika jina la Yesu. Ikaachilie watu wako, ikaachilie huu mzee, ikamwachie huu mama, ikaachie hawa watoto katika jina la Yesu. Baba, roho ya mbangi, roho ya madawa ya kulevya nimeikamata, nimeichoma na moto. Haina nguvu tena kuweza kuvunja ndoa hii, kuvunja familia hii katika jina la Yesu. Baba, ni asante. Kuna wamama wana kilio, ni kwa sababu wazee wao wamefungwa na hii roho, wameshindwa kusimama na ndoa, wameshindwa kushindana na familia, ni kwa sababu ya pombe. Hawa mama Jehova, jibu maombi yao, uokoe hawa watu wao, uokoe hawa wazee Jehova, ili kwamba mioyo yao ikajibu maombi, wakapate furaha na ndoa zao na nyumba zao na watoto wao Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa sababu umesikia na Baba utatenda. Walio maskini uwape utajiri, walio ni wagonjwa tumetangaza uponyaji, waliyekataliwa wapokelewe Jehova, waliyefika mwisho Bwana usababishe tumaini likaweze kuzarika. Bwana Mungu majeshi, wale Mungu majeshi wametafuta misaada hapa na pale pasipo na kupata msaada, ingilia kati ewe Mungu wa Israeli na uweze kuwaonekania. Walienda kwa Wachina, kwa waganga, kuliko mambo ikuwe mazuri ikawa ni mabaya, wahurumie. Walio wanaabudu shetani, madevil worshiper, Bwana wa majeshi wakumbuke, ukawaneemeshe, ukawabadilishe na kuweza kusababisha neema. Baba Mungu wa majeshi, wasiabudu shetani bali wakuabudu wewe Mungu uliye hai. Nimekuamini, nimeunganisha imani na anayetazama ili kwamba Bwana ukaweze kutenda katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na nikiamini. Kama uko hapo na hujaokoka na ungetaka kuokoka, rudia ombi hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimekuja kwako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na siku ya leo nimetubu dhambi na makosa. Unisamehe. Ifute jina langu kwenye kitabu ya mauti, uliandike kwenye kitabu ya uzima. Leo hii nimeamini ya kwamba nimeokoka. Kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu, nimekiri na nimeokoka. Bwana akubariki. Kwa hivyo uweze kubarikiwa, tukutane hapa masaa kama haya na siku kama hii. Mungu abariki. Shalom, shalom.
You are watching Thstone Broadcasting Television, the authentic voice you should trust. You are watching Thstone Broadcasting Television,